Mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndo ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Alizali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndo ilivyo. Okay, mambo vipi mshikaji wangu wa Link with, kama kawa kama dawa, mimi nikwambie kwamba karibu sana katika mchongo mzima wa Powerful Story. Wenzako sisi bwana, katika engo hii bwana, always tunapigaga ile mastori ya town, si ndio bwana mshikaji wako? Mimi naitwa Alice Ali, lakini kwamba kubwa katika yote bwana, sisi tupo Kizumba House, yani kwamba ndio eneo ambayo mastori yote bwana tunachapa hapa nini kiroho safi. Na mimi nikwambie kwamba katika mjengo wa leo bwana, yani washikaji ambao niko nao leo bwana, yani wageni wetu wa leo bwana, ni wageni ambao wana uzito wao, lakini kwamba kubwa katika yote hii topic ambayo tutakayozungumza today, kwa sababu kwamba tunatambua vijana kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia. Sasa mchongo mzima wa leo bwana, wageni wetu watatunyoshea kila kitu. As I told you, naitwa Mshua Alice Ali. Wageni wetu tuko nao. Karibuni sana wazee wangu.
Asante sana.
Karibuni sana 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 sana.
Asante sana, asante sana.
Bwana, mimi nimeanza kujitambulisha, nimesema
Nashukuru.
Mm.
naitwa Mshua, naitwa Alice Ali, lakini pia ingekuwa sahihi pia tujitambulishe pia katika engo zetu, wadhifa wetu, nini chochote ambacho kivyo vyote vile tujitambulishe, watujue.
Mm. Yeah. Mm.
Yes.
Ndio.
Tunaanza wapi hapo? Tuanze kwa doctor. Yes.
Sawa, sasa naona ushatambulisha hapo. Yeah, mi ni mtaalamu wa afya, ni mtumishi wa umma, anafanya kazi na halmashauri ya wilaya ya Arusha, ni mratibu wa afya ya akili.
Ndio. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo nafanya shughuli za kutibu watu, kufundisha mambo ya afya. Kwa mimi ni daktari wa afya ya akili na utengamao.
Kabisa kabisa.
Yeah, nashukuru sana.
Tuko na daktari.
Yeah.
Brother, tujitambulishe.
Bwana, mi naitwa Jonas Kesi, ndo majina yangu kamili, lakini nina AK yangu ambayo ndo nafahamika sana as Mageto, na I'm a recovering addict sasa hivi.
Yes. Yeah.
Nafanya kazi na non-government organization inaitwa DMP. So kwa sasa ndo najishughulisha nayo, so that's it man.
Nice. Bwana brother, mimi nitamani nianze hapo hapo kwako.
Mm.
Ndio.
Hivi siku yako inaanzaga vipi? Yaani kwamba ile siku ya kwanza ile, yani kwamba umeshafumbua macho sasa pale.
Ndio.
Umeona bwana? Kabla ndio tuseme ushatoka kitandani. Siku yako inaanzaga vipi? Unaanzaga na vitu gani haswa? Tutaje hata vitatu hivi ambavyo ni msingi sana yani ile asubuhi lazima nizingatie.
Hapo lazima nizingatie asubuhi. Bwana, maana sasa hivi unajua nimebadilisha system ya maisha yangu sana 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 miaka hivi karibuni. Kuna system nilikuwa nao nyuma, lakini system sasa hivi naenda nayo.
Yeah.
Nikishaamka tu, nikishafungua macho kwanza, huaga nasali. Yeah, that's the first thing nafanya.
Nice.
Waga nasali tu.
Yeah.
Nikishaiona siku ile waga na shukrani sana, kwa sababu najua nilipotoka. Najaribu kusali na kusali kwenyewe, mbali na kumwomba Mwenyezi Mungu tu anijalie labda mema ya siku na nini na nini, lakini pia naitumia ni kama sehemu ya kujikumbusha wapi nilipotoka na wapi nahitaji kwenda.
Sahihi.
So baada ya kusali kidogo, lazima nimwangalie mama la mama upande wa pili, ushaendelea yuko salama, ushanifahamu, na kabusu shavuni ya good morning mami, ushaendelea ile aweze kuamka kunichekia mambo ya ndia ndia, si unaona kitambi ananichekiaga chai kabla sijatoka kwao, naangazia.
Ndio. Yeah. Yeah, muhimu sana. Ndio. Si ndio? Sahihi.
So nikishamcheki mama sasa hivi nina newborn pia. So ni part, yani ile ndo maisha yangu, ndo system.
Big up sana.
So nikishahakikisha wote uko salama, hivyo ndo vitu vitatu muhimu sana nifanye: nasali, namcheki mama lao, alafu na kakichanga, yeah, alafu ndo nifuate mengine.
Yeah. Kabisa kabisa. Anko wetu. Asante sana mzee wangu. Kwako dokta bwana, sisi tunajuaga kwamba watu wa madaktari au mainjinia ni watu ambao wako serious sana.
Thank you.
Tunaamini kwamba masuala ya entertainment bwana, wao sio vitu vyao. Sasa mimi leo kwako dokta, nitamani kujua playlist ya mziki, aina ya mziki ambazo wewe unapenda sana kuzisikiliza, hata ngoma tatu hivi.
Maswali yako magumu sana. Yeah.
Kuna nyimbo zozote ambazo hata kama za way back huko?
Sisemi sana nyimbo ambazo kwa majina, ila napenda zile za aina fulani fulani.
Yeah.
Labda naweza nikasema napenda sana nyimbo za taratibu.
Sahihi. Nyimbo za taratibu.
Na katika zote sana zile ambazo ni instrument kama jazz, mimi zile ndo umefika zile.
Kabisa kabisa.
Alafu za zamani kidogo, miaka ya 90 hapo kuna R&B zile, basi mimi napenda kuzisikiliza sana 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 sana, ndo nyimbo zangu hizo sana.
Kabisa. Sana sana sana. Yeah.
Nakumbuka utotoni wakati nakuwa ndo tulikuwa tunazisikia enzi hizo, 94 97 hizo yeah.
Enzi hizo. Sahihi sana. Mimi nimefurahi bwana, tumekuwa pamoja, lakini pia kitu ambacho tutakizungumzia bwana ni kitu ambacho of course kwamba kitakuwa na impact kubwa sana kwenye jamii.
Yeah.
Umeona bwana. Sasa kitu ambacho tuna discuss leo, nowadays kuna kitu ambacho kinafahamika kwa jina la uraibu. Umeona bwana. Sasa hii uraibu ni neno tu ambalo lipo. Huenda kuna kijana au kuna mwingine ambaye hajui uraibu ni nini. Yaani huu uraibu ni nini? Tuanze kwako doctor.
Okay, asante. Kwanza ni neno ambalo kwenye Kiswahili cha watu wengi linawashangaza. Na linawashangaza kwa sababu siku za karibuni ndo uraibu unaanza kuonekana ni tatizo. Kwa hata neno lenyewe pia linaanza kuonekana ni jipya na ni gumu kwa baadhi ya watu. Lakini kwa Kiingereza uraibu linaitwa addiction. Addiction, na addiction tunasema ni brain disease, ni ugonjwa wa ubongo.
Yeah.
Ubongo wa binadamu una vitu vingi sana ndani yake, lakini ubongo wa binadamu ndani yake una chamber, una room mbalimbali ambazo zinaleta aina fulani za tabia za watu. Kuna sehemu zina majina yake, sijui hippocampus, sijui amygdala, kwa kutaja chache tu hizo nisiongee sana kwa sababu itawavuruga watu.
Kabisa.
Kwa hizo zote zinaamua namna ya mtu kubeba hisia na tumuone kwenye tabia. Kwa utakuja kugundua tunazungumzia tabia ya mtu kwamba ni uraibu, anatumia kitu fulani ingawa kina madhara, lakini bado anaendelea kutumia. Na ni kwa kuwa wakati anaanza kutumia kilimpatia namna fulani ya kujisikia vizuri. Kila mtu anapenda kujisikia vizuri. Kila mtu anapenda kujisikia vizuri. Sasa pale ambapo unaendekeza kujisikia vizuri kwa vitu ambavyo vinakufurahisha wewe na havileti tija kwenye jamii, wewe ni mraibu. Wewe ni mraibu.
Kabisa.
Yani unafanya vitu ambavyo wewe unavifurahia tu wewe, lakini wengine hawavifurahii. Sasa wewe tayari una changamoto, yani wewe huchangii maendeleo ya jamii. Na sio tunasema tunaishi hapa duniani kutokana na vipawa ambavyo Mungu katupa, na vipawa vyetu ni lazima tuvitumie. Kwa Kiingereza tunasema to the fullest, kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
Yeah.
Una kitu chako, mimi na kitu changu, Kesi ana kitu chake, tunakuja kati, kila mtu anachangia cha kwake, maisha yanafanya nini? Yanaenda.
Yanasonga.
Sasa sisi tunachangia, wewe uchangii. Muda wa kuchangia umekaa kwenye kitu kinachokupa raha na furaha wewe. Sasa wewe uko sawa.
Kabisa.
Mbona tukuoni golini? Lazima uje golini uchangie. Sasa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo uraibu uko mwingi sana. Uraibu uko mwingi sana.
Okay.
Kuna uraibu mwingine, mwingine yeye akiangalia tu picha labda za ngono anapenda, umeona. Kuna mwingine ni kijana anapenda kujichua, kujifanyia masturbation, hicho anakipenda. Lakini uraibu ambao nadhani leo tutakwenda kujadili sana ni ule uraibu wa kutumia miadarati, dawa mbalimbali za kulevya, ambao ndo linazidi kuwa tatizo katika jamii yetu kwa siku za karibuni.
Sahihi. Yeah. Kabisa kabisa doctor.
Na linakuwa sasa ni tatizo kwa kuwa mtumiaji anapenda kutumia, alafu sasa tumuone kwenye goli achangie maendeleo ya dunia hatumuoni. Kama ni baba hatumuoni pale nyumbani, kama ni ofisini hatumuoni.
Hatumuoni. Yeah.
Maanake kwenye hii dunia tuna sehemu mbili za kuchangia maendeleo ya dunia. Tuna nyumbani kule ambapo kuna familia zetu, alafu tuna kazini.
Ndio.
Yaani hizo sehemu mbili hizo ni za moto sana.
Okay.
Tutaongea huko baadaye kwa nini za moto.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengine wanashindwa kuzibeba salama hizo sehemu, na utakuja kugundua wanashindwa kubeba salama hisia zao. Kwa hiyo wanaingia kwenye uraibu na vitu kama tutaongea baadaye zaidi tunamaanisha nini.
Sawa sawa. Yeah.
Asante.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwako brother, katika intro ambayo tumeshare pamoja, kuna ulizungumzia katika masuala kuwa addicted nini vitu kama hivi. Mimi nitamani kujua kwamba safari yako ilianzaje anzaje au nini ambacho ni kilikushawishi mpaka ukaanza kutumia hizi dawa ambazo tunazizungumzia hapa hivi. Kifupi tu hivi.
Safari kwa sababu ilikuwa nzito, ilikuwa ni heavy. Chama na doka hapa nimesikia alivyoelezea uraibu, kuna kitu pia kimenisanua, lakini Safari yangu ya kwanza kutumia ilikuwa actually ilikuwa ni ghafla, maana ilianza mapema sana wakati si bado nilikuwa sijitambui, nilikuwa sielewi dunia na nini cha kuni offer, unaelewa, nilikuwa mdogo sana. Unaelewa, na nilitafuta kitu ambayo inaitwa instant gratification, sijui tuite, ushanielewa, ndo kitu madawa yalinipa, ushanielewa, eh?
Yeah.
Na nikawa najaribu kuitafuta siku baada ya siku, nikawa siipati kama ile nilikuwa naipata mara ya kwanza. So nafikiri kanipelekea kuingia zaidi na zaidi na zaidi kwenye utumiaji. Lakini kipindi naanza ilikuwa hamna chochote nilichokosa, ushanifahamu, eh?
Yeah.
Ukiangalia nimelelewa kwenye familia ambayo ilikuwa poa tu, nilikuwa niko shule.
Yeah.
Kama nilivyosema nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa sijui bado kama ingeweza kuniletea madhara ambayo imeniletea. So nilikuwa sijui nachokitumia ni nini, sikujua madhara yake ni nini, nilikuwa sifahamu kabisa.
Yeah. Yes.
Lakini nikafikiria ni ujanja, nikafikiria ndo itakuwa poa nikitumia, labda unajua itakuwa kitu tofauti, unaelewa, yani itanipa kitu tofauti, itanipa hisia tofauti. Na kweli niliipata, lakini hisia yenyewe ilikuwa haidumu na baadaye ikawa matatizo. Ushanifahamu, ilikuwa raha at the beginning, lakini baadaye iliishia kuwa matatizo.
Yes.
So safari yangu ndio ilikuwa hivyo, lakini nilivyoingia pia sikukurupuka, kwa sababu nilikaa na dawa moja kwa muda fulani, haikunitosha nikahamia dawa nyingine, haikunitosha nikahamia dawa nyingine.
Yeah.
So mpaka mwisho wa siku nilijikuta natumia aina nyingi za madawa.
Na hizi dawa nasema ziko nyingi.
Ndio.
Kwa upande wako zipi ambazo ulikuwa ambazo tuseme labda ulianza nazo mpaka ukawa na change hivi?
Okay, mimi unajua madawa yako ya aina nyingi na ni sehemu pana, ziko madawa za aina nyingi kusema ukweli, lakini mimi nilianza na mihadarati aina ya bangi.
Yeah. Yeah.
Yes. Nilianza na aina ya bangi, tena nilikuwa naivuta, wanasema dry. Nilikuwa siichanganyi na kitu yote, nilikuwa naipenda. So nilikuwa napenda hivyo bila kuchanganya na kitu yote.
Yes.
Lakini baadaye ilivyoanza kuwa hali ambapo sasa sisikii vile nilivyotaka kusikia kama nilivyosikia mwanzoni, ndio ilinilazimu sasa kwanza maujanja ujanja, nikaanza kuiswitch kidogo, naiwekea sigara kidogo, ushanielewa? Kuna sigara moja tu, sigara nyota hivi, sigara kali nilikuwa naiwekea kidogo.
Yeah.
Baadaye ikaenda pia ile ikawa haibambi tena, ushanielewa? So hapo ndo nikaswitch sasa kwenda kwenye dawa nyingine ambayo niliamini ni stronger, ushanielewa?
Yeah.
So nikajikuta nimeingia kwenye heroin, ushanifahamu?
Yes. Yeah.
Nilivyoingia kwenye heroin, of course ilikuwa ni stronger, lakini nao pia ilikuwa kwa muda, ushanielewa?
Yeah.
Sasa pale nilikaa kidogo kwa sababu nilikuwa naitumia kwa aina nyingi. Nilianza kwa kuivuta, haikuwa tena stronger, nikawa sasa nainusa na kuivuta,
Eh.
haikuwa tena stronger, ikabidi sasa baadaye ndo nikaingia kwenye kujipiga sindano, sijui unanifahamu.
Okay.
Haikuwa tena stronger, ikabidi sasa iwe nachanganya sasa bangi kwa muda wake, heroin kwa muda wake, pombe kwa muda wake, ushanielewa?
Nakufahamu. No.
Na hiyo pombe sio aina moja, aina tofauti tofauti. Nikikutana na bia poa, ushanielewa?
Yeah.
Nikikutana na nyagi ile spirit poa, ushanielewa?
Fresh, yeah.
Na siku nikikosa gongo poa, banana twenzetu, ushanielewa? Mradi tu steam, ushanifahamu?
Yeah. Yes. Yes.
Yep.
Kuna ile ambayo wao wenyewe wanasema kwamba wengi ambao wanaingia katika masuala mazima ya uraibu huenda kwamba mtu wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano, wengine marafiki, wengine familia. Kwako ilikuwaje?
Kila mtu ana aina yake ya kuingia. Mimi mwenyewe wakati natumia pia nishakaa na waraibu wenzangu ambao hata tulikuwa tukipiga story nini na nini, kila mtu aliingia kwa style yake, au sio? Kuna mtu mimi nakumbuka alivuta madawa kwa sababu ya mwanamke tu. Alikuwa hawezi kujigijigi fresh nini, akaona anapata aibu mtaani, si unajua? Ikabidi auvute, maana tukiuvuta tunausimamia kweli, sio mchezo. Sio mchezo.
Ni kitu ambacho ni serious kweli hicho.
Ushafahamu? Oh, hii ni serious hiyo.
Mimi nishai kusikiaga pia yani sehemu kwamba watu wanatumia hizi kwa ajili ya kujiboost, yani kujiongeza.
Oh, mjomba, mimi nina ushahidi wa ukweli.
Kumbe ni kitu ambacho ni kweli ko.
Yeah, ushahidi wa ukweli kabisa mjomba. Nikiuboost, mama, baba, sio mchezo. Pulling tunayo. Sema sasa nishakaa pia na wengine ambao waliingia kwa sababu ya stress, ma frustration, unajua eh? Kuna wengine ni ma peer pressure kwa sababu ile wakiwa wadogo.
Yeah.
Kwa mfano kama mimi sikuingia kwa sababu ya hizo style. Mimi niliingia kwa sababu nahisi kipindi hicho nilikuwa under a lot of pressure, unajua eh? Nilikuwa naangaliwa sana, nilikuwa familia, kwanza nilikuwa kipenzi cha familia.
Yeah.
Nilikuwa nimezungukwa na wadada na mama, ushanifahamu, alafu nilikuwa kipenzi cha wote, so wakawa wananiangalia kwa upande mmoja, wakawa wamenisahau kwa upande mwingine, ushanifahamu.
Yes.
So nikawa niko under a lot of pressure nafikiri, alafu nilitaka kuwa mtu ambao nilikuwa siko hivyo.
Na unajua dunia yetu tena hii hapa, nilikuwa naangazia kwa sababu nilikuwa na ndoto na mimi.
Yeah.
I used to love music nini kipindi hiyo, si unajua nikiangalia hao watu nilikuwa na idolize kama kina Tupac, mshikaji wangu, lazima kidogo nitasagi, lazima nitavuta shada.
Yeah, okay.
Ushanifahamu? Eh? Na nikihisi ndo ujanja, nikihisi ndo itaenda mama. So nikajikuta ndo nimeingia hivyo bila kujua ni nini na itaniletea athari gani.
Tayari.
Ushanifahamu? Na kwa sababu at the beginning pia nilivyoingia vitu vilikuwa vinaenda.
Kabisa.
Mwanzoni vitu vilikuwa vinaenda.
Eh.
Shule nilikuwa nimekaa, kusoma nilikuwa nasoma, mpaka kufaulu nilikuwa nafaulu.
Yeah.
Unafahamu?
Eh.
Mpaka baadaye ndo ilipokuja kuwa tatizo. Ushaelewa? Lakini at the beginning kila kitu kilikuwa fresh. Baadaye ndo ilikuja ikawa tatizo sasa.
Okay.
Yeah.
Kwako dokta, hivi kuna dalili zozote ambazo familia au marafiki ambazo mtu anaweza kuziona zile za haraka haraka, zile za mapema ambazo huyu kijana wangu sasa hivi itakuwa kuna sehemu ameingia?
Yeah.
Brother amezungumzia kwamba familia kuna engo ilikuwa inamwangalia, ila kwamba engo nyingine ilikuwa haimwangalii katika engo kama hiyo.
Uzoefu ya.
Sasa mimi nafikiri kwamba kuna familia nyingi ambazo zipo katika familia ambayo kama brother ambayo yuko nayo kwamba tuna believe hivi, ila hatuna ule uelewa kama kwa sasa hivi kijana wetu atakuwa anatumia hizi. Kuna hizo dalili za mapema mapema mtu kumfahamu hivi?
Kabla sijajibu hilo, kuna kitu ameongea hapo nikatamani na mimi niongee kidogo.
Yes. Ndio.
Watu wengi wanaingia kwenye uraibu. Kwanza kuna mwingine yeye hajui kwa nini ameingia.
Yeah.
Ni ile tule tunasema curiosity, udadisi, kwani kuna nini?
Yeah.
Mbona wengine wanapiga? Ehe, afu mimi nishakuwa kijana, kuna nini wanapata?
Ndio.
Yaani hapa mtaani hapa, ngoja mimi niingie. Mwingine anaingia kwa sababu anakimbia matatizo anayopitia.
Okay, yeah.
Anakimbia matatizo anayopitia. Mwingine anaingia kwa sababu ya hiyo peer pressure, washikaji wote wanafanya, sasa nitaonekana mimi sio miongoni mwa wao, kwa hiyo au kama lazima na mimi niguse.
Lazima kidogo na mimi nijichanganye.
Mwingine anaingia akisema anagusa tu kidogo afu nitaacha ili tatizo tu linalonisumbua. Kwa utakuja kugundua katika yote hayo utajiuliza swali, hivi huu uraibu unataka nini hasa kwenye maisha ya watu?
Yes.
Yaani unataka nini kwenye maisha?
Yeah.
Kuna mambo makubwa matatu ambao ndo uraibu unakitaka au unachokifanya.
Yeah.
Sisemi la kwanza kwa sababu ndo la kwanza. Mojawapo ni kwamba uraibu unakuja kwa sababu huyu mtu anataka akimbie hisia alizoshindwa kuzimudu.
Okay.
Sisi tunasema binadamu, huu mkono wangu una vidole vitano, si ndio?
Yeah.
Tunasema binadamu ana mitazamo. Mitazamo inabadilisha fikra ya binadamu.
Yeah.
Fikra inabadilisha mawazo ya binadamu.
Sahihi.
Mawazo yanabadilisha hisia, hisia zinaamua tabia. Na tabia ndo afya yako ya akili. Sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta anakimbia hisia alizoshindwa kuzibeba. Simekwambia mawazo.
Yeah.
Tafiti zinaonyesha binadamu ana mawazo 12,000 mpaka 60,000 ndani ya masaa 24 kwa siku moja, na sehemu kubwa mawazo ya binadamu ni hasi kwa zaidi ya 80%.
Siku moja.
Mimi mbaya, mimi mjinga, mimi sifai. Umeona? Yaani muda wote binadamu anaishi kwa kujichomoa nyaya.
Oh.
Kesho atawaza kama jana kwa zaidi ya 95%. Yaani wiki, mwezi upite atoboi. Kwa utakuja kugundua wengi wanaoingia kwenye uraibu ni wale ambao tayari washafika umri wa kubalehe, washakuwa vijana wakubwa, lakini wako bado katika ule mtanziko.
Yeah.
Yeah.
Hichi kitu na kimudu kama mimi au hichi nikaushe nyumbani wataki kujua. Sasa na kuna mengi aliyopitishwa toka alivyokuwa mdogo, inawezekana. Kwa inawezekana anakimbia hizo hisia ambazo ameshindwa kuzimudu, kwa inabidi atafute kitu cha kukandamizia. Kuna lugha moja niliipenda wakati nasoma, najikumbusha tena hichi kitu.
Yeah.
Kuna neno alitumia la Kiingereza anasema ku hijack. Unajua wanaoteka ndege wanateka, yani ana hijack, unataka kuziteka hisia zako.
Yeah. True. Okay.
Unaona hizi hisia zinaniyeyusha, acha niziteke kwanza kidogo. Kesi akaniambia kwamba anataka nikikosa vyote ni lazima nitafute chochote cha kuteka tu hisia.
Yeah.
Yaani hizi hisia lazima mimi nizimudu, nizikandamize tu.
True.
Pombe ni depressant agent.
Zisinisumbue sumbue hivi. Okay. Yeah.
Ukikandamiza baada ya muda half life ikiisha, tunaanzia tulikoishia. Umesikia?
Sahihi.
Lakini nyingine anasema uraibu nini inataka?
Eh.
Uraibu inachotaka inajaribu kukutaka uwe na uwezo wa kucontrol maisha, hisia katika dunia yenye fujo.
Oh.
Umesikia lugha aliyotumia?
Eh.
Anasema unataka ucontrol emotions in a chaotic world. Yani uraibu unataka uweze kucontrol hisia zako uzimudu katika dunia yenye tafrani.
Na dunia haijakaa imenyooka kama rula, ina mambo mengi.
Yeah. Sahihi.
Mwingine amesema ni mwanamke, mwingine alipigwa kibuti, unajua mambo ni mengi. Kwa sasa dunia ishakuvuruga.
Mm.
Sasa unatakaje hizi hisia hizi nazimundu vipi kwenye hii dunia ishanivuruga?
Shakuchanganya. Eh.
Natupia kile kitu, nikitumia ikiisha nagundua bado niko pale pale, nagonga tena kingine.
Mm.
Yani sitaki kutoka hapa niliko. Kingine anasema uraibu unataka nini chini?
Mm.
Uraibu unajaribu kukuepusha na traumatic events zilizotokea katika maisha yako.
Okay.
Traumatic events inawezekana kuanzia mimba yako 0 mpaka 17, hapo katikati huenda labda ulipitishwa, labda sio wote, baadhi.
Yeah.
Ndio maana nakwambia kila mtu ana sababu yake kwa nini ameingia.
Mm.
Amepitishwa kwenye mateso na masumbufu ya utotoni, tunaita ACE, Adverse Childhood Experiences, maybe amepitishwa huko.
Yeah.
Kwa hiyo ana machungu yake, akikaa anasema acha mimi nitumie hivi vitu. Mwingine akamwambia mimi mzee baba alikuwa mkali sana, yani da alikuwa anapiga sana.
Mm.
Sasa mimi nikikaa mbele ya washikaji ili inaonekana mimi miongoni mwao, lazima nivute kidogo nikae mkawa afu unzingue mimi.
Yeah.
Umeona? Lakini ana hisia za unyonge kwa sababu alikuzwa kwenye mazingira vitu kama hivyo.
Mm.
Sawa. Kwa hii ndio dhana halisi imekaa katika mazingira kama hayo.
Mm. Sahihi.
Yeah. Na ndicho ambacho kinasumbua watu.
Eh. Okay.
Yeah.
Kwa tukirudi katika zile dalili ambazo tunaweza tukazitambua kwa haraka haraka.
Sasa kwenye dalili, sasa nije kwenye swali.
Mm. Yes.
Waraibu wote duniani, kesi atasema, wana akili nyingi.
Mm. Bwana eh.
Uongo.
True.
Sio wazembe.
True.
Eh.
True.
So smart.
Mm.
Umjui wewe, huwezi kumjua.
True.
Mama mmoja ananiambia, nilikuja kujua mwanangu anavuta hivi vitu akiwa form 6, ila mwamba toka darasa la 5 alikuwa ashaanza kupiga hizo mambo. Mungu ana mzuri tu, anakaa kanisani tutaenda, kama ni madrasa tutaenda, ila ana vitu vyake akitazama anaona hamna mtu akunielewa, anakandamiza. Yani anakuja kukamatwa ni jamaa huko, afa akwambia, mbona mimi saizi nimepambana nimeacha acha,
Mm. Mm.
wamenikamata tu, lakini mbona mimi sio hivyo. Unasema huyu mjinga alikuwa anafanya hivi vitu toka shule ya msingi.
Eh.
Jamaa alikuwa anapiga, ila muungwana huwezi kumjua. Kwa kuna usiri, lakini kuna vitu vingine unaweza ukaona kama mzazi au mlezi pale ambapo unaanza kuona baadhi ya vitu vinabadilika.
Mm.
Kuna wengine inawezekana vitu vinaweza vikaanza kupotea kwa sababu katika kutumia hizi dawa wakati mwingine si utakosa.
Okay. Eh.
Ukikosa kuna kitu kinaitwa craving, anakijua huyo.
Mm.
Craving inakukumbusha, bwana unakumbuka hii kitu siku ile ilitupa ladha fulani, tunataka tena.
Yenyewe inakukumbusha.
Umesikia?
Eh.
Tunataka. Sasa wakati tunataka natumiaje wakati sina hela?
Tena. Mm.
Anaweza kaanza kuiba vitu, anatia bonding vitu vyake mpaka sasa jamaa vipi?
Okay. Inakuwaje tena?
Jamaa hata kiatu kimoja anaweza akaweka bonding.
Mm.
Unaweza kusema mbona kuna vitu vyake anakuwa kama reckless, afu yuko very comfortable, viko tuseme tulia, ili apate kile kitu.
Mm.
Mmoja akaniambia, blaza, niliwahi kuwatoa watoto wangu kwenye mgololi baridi la Arusha hili, nikaenda kuweka bonding ule mgololi, mimi nipate ile kitu.
Mm.
Sasa ndo hapo tunasema umeshaingia kwenye uraibu. Yani utawaumiza watu kwenye jamii hatukuoni, ila wewe upate unachokitaka. Ndo tabu ambapo inakuwa imeingia.
Mm. Sahihi.
Umeona? Na sisi tunasema kwamba ndani ya ubongo kuna receptor ambazo ukifanya kitu kuna kemikali tunasema kuna dopamine, kuna serotonins.
Eh. Mm.
Hizo ni neurotransmitters ambazo dopamine inatupa raha. Yani nikivuta ile sinajisikia vizuri na kuwa hyper.
Mm. Mm.
Dopamine inatoka sana kwa kuchochewa kutoka na ile dawa.
Mm. Mm.
Receptor inapokea. Kesho tena itakukumbusha, bwana tunataka ile kitu tu achieve effect tulioipata mara ya kwanza.
Eh.
Inabidi tena nirudi tena kugusa. Ukigusa receptor ishazoea ile range, inakwambia bwana inabidi uongeze hii ya leo tushaizoea, ndo safari ndo mdogo mdogo hivyo.
Uongeze kidogo. Mm.
Mwisho anaingia katika hiyo kitu tunaita intolerance. Huwezi tena kustahimili kuwa wewe, ni lazima utumie kile kitu ili maisha yako ikikosekana unapata hizo tunaita withdrawal symptoms.
Mm.
Inawezekana ni dalili zingine za kiakili na zingine za kimwili na mambo mengine ndo yanakuwa yanaenda katika mazingira kama hayo.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo tabia zake zikianza kubadilika inaweza ikakwambia kitu na vitu kama hivyo.
Kajua hapa kuna kitu hapa.
Hapa tayari kuna kitu, vitu kupotea, vitu havipo, ila mara nyingi ni ngumu kuja kubaini.
Mm.
Wanafamilia wanaweza kabaini baadaye sana, whether kuna mwenzake kamtaja au kuna kakitu, lakini sio kitu kirahisi.
Mwishoni.
Wako so smart, so smart, hajakaa kizembe, ni very intelligent, hata darasani wazima zima sana.
Mpaka kumjua. Sahihi. Sahihi. Ndo kama brother anavyotuambia bwana hapa hivi kwamba darasani performance zilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Lakini
Tena kuna wengine wanaamini kwamba akiivuta ile sasa ndo akili inakaa sawa.
akipiga kitabu kina
Kumbukumbu zote ziko hapa.
mambo yanaenda.
Mmoja akaniambia, mimi bro, mimi nilikuwa na kawaida nikisoma ni kama vile na screenshot. Sijui unasikia ku screenshot, akifungua ni chap, anafungua ni chap.
Yani kama ilivyo.
Akifika kwenye mtihani anaona kila kitu alichoki screenshot. Jamaa anafaulu.
Hatari.
Sasa hizi zinatumika kudanganya wengine kuingia, lakini kumbe kuna madhara mengi makubwa. Labda baadaye tutakuja kuongea zaidi.
Sahihi sahihi.
Hapo.
Brother bwana, cha kwanza kabisa mimi nikupongeze wewe ambavyo umesema kwamba uliingia huko, lakini kwamba mpaka sasa hivi tunakuona uko sawa, uko vizuri na unaendelea na matibabu bwana, ni kitu kikubwa sana. Ila kitu ambacho mimi nitamani ukikifahamu pia kutoka kwako, nilisikia sikia story kwa nyuma kwamba yani mtu ambaye ameshakuwa anatumia zile dawa, yani kuanza tena kuanza dozi, yani kwenda pale sober house inakuwa shida shida mpaka asukumwe sukumwe, labda familia ichukue nini nini nini. Kwako ilikuwaje? Yani ilikuwa kama hivi ambavyo wewe mimi nilikuwa naisikia, au kuna kitu kilikuja tu ukasema kwamba hapa stop?
Labda niiweke hivi, mapito ya kila mtumiaji mihadarati huwa tunatofautiana, na hata mwisho wetu na hata baadaye upataji nafuu wetu unakuwa ni tofauti.
Yeah.
Effect za madawa pia inakuwa ni tofauti kutokana na mtu na mtu. Sasa mimi kwangu ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu mapito niliyopitia ilifika mahali nikawa sina namna ya kutoka. Ilifika mahali nikawa ni kila kitu kimebana. Ushanifahamu? Yani kila kitu kilikuwa kimebana, sina namna ya kutoka. Njia ya kutoka ilikuwa tu ni kubadilika. Na ni kubadilika vipi? Nibadilishe mfumo wote wa maisha yangu, nibadilishe mfumo wote kuanzia navokaa, navoishi, navoongea, yani nibadilishe every system. Mshanielewa? Ili niweze kupata maisha mengine mapya kutokana na yale niliokuwa naishi niliona hayafai.
Yeah.
Sasa ikaja nini? Ikaja maamuzi. Mshanielewa? Maamuzi ambayo haikuwa rahisi. Maamuzi yalikuwa ni magumu, maamuzi ambayo kama ningekuwa ni kwa namna nyingine ungekuta sijafanikiwa kufika hapa nilipo. Sema kwangu mimi ilibidi nifanye maamuzi magumu, niamue kubadilika. Mimi sikusukumwa na mtu. Mapito yangu alinisukuma yenyewe, na kwa kuona mifano ya watu ambao wamebadilika na wakawa wanaendelea na maisha yao, ilichangia pia kunipa mimi mwamko wa kutaka kubadilika na kuamini kwamba kumbe inawezekana. Na ndio maana pia hata mwanzoni wakati naingia, nilikuwa napenda kusema sana hicho kitu. Mimi sikupata kupata fursa ya kuweza kukutana na mtu ambaye angeweza kuniambia kwamba ukitumia hivi vitu itakuja kuwa hivi na hivi na hivi kiuhalisia, anionyeshe na mfano. Sikupata hiyo fursa, lakini labda ningepata ingekuwa tofauti, sitaki kujua huko either, lakini sikupata.
Yes.
Lakini kwangu mimi nilifanya maamuzi magumu ambayo niliumia. At the beginning haikuwa rahisi kwa sababu niliumia, nilipitia maumivu ya muda mrefu, lakini niliishi kwa matumaini kwamba itakuwa bora baadaye.
Oh. Yes. Sahihi.
Na sasa hivi nimeanza kuona ubora wake. Haimaanishi kwamba niko vizuri labda kiuchumi au kinini, sema tu ubora wake nauona pindi ambapo hii amani nilionao leo nilikuwa sina miaka kadhaa nyuma hapo.
Okay.
So kidogo ndio inanipa nguvu pia kuendelea kutamani haya mabadiliko yangu sasa hivi.
Bwana mshikaji wangu wa Link With bwana, sisi tunaendelea kupiga mastori nini kiroho safi, lakini kwamba segment ambayo inafuata sasa hivi bwana wazee wangu, ni segment ambayo katika hivi box ambayo tunavyoviona hapa mbele. Hivi box sisi tunaviita love status. Umeona bwana? Nafikiri kwamba kila mtu anatambua status ambayo yuko nayo katika mahusiano yake. Sasa hiki kibox ambacho kinanitazama mimi, hiki ni kibox ambacho tunakiita kwa yule mtu ambaye yupo kwenye mahusiano au yupo kwenye ndoa. Ndio hiki kibox cha kwanza, lakini kile pale kipo karibu na Close na brother pale hivi.
Yo.
Kile ni kibox ambacho kwa yule mtu ambaye yeye yupo single, hajabahatika, mwana bwana. Lakini hiki cha mwisho hiki ni kile ambacho kwa yule mtu ambaye bado hajaelewa, yani kwamba yeye, yani wenyewe wanasemaga vijana wa mjini wanasemaga yani watu ovyo ovyo, kuna wengine ndo kujitafuta, mwingine kwamba ndo
Anajitafuta.
Hivyo hivyo.
anafanya ili kujificha nini, mambo ya kiunioni. Kwa hiyo sasa katika hivi box vyetu sisi tuna maswali humu ndani, kuna viswali kadhaa.
Hivyo hivyo. Ndio.
Kwa hiyo unachagua kulingana na status yako, unachagua kiswali kimoja alafu unatusomea swali unatujibia. Mimi ningetamani hii segment bwana tuanze na brother pale hivi.
Yeah.
Ndio.
Utuambie status yako lakini utuchagulie kibox hapa hivi. Kuna swali utusomee utuambie.
Bwana, mimi si unajua I'm married.
That's good.
Okay, select kimoja hapo inakuwa safi. Yeah, nice.
Okay.
Yeah.
Ah, sawa bwana. So naisoma swali.
Yeah, sawa.
Kwa mtazamo wako unahisi kwa nini mahusiano ya vijana wengi siku hizi hayafiki mbali?
Yes. Tuambie why vijana siku hizi dakika sifuri wa wiki sijui nini mambo yameshaisha.
Tena hii hapa nashukuru kwa sababu imesema kwa mtazamo wangu.
Yeah.
Kwa mtazamo wangu, sio mtu mwingine, sio mtu mwingine, mtazamo wangu.
Mtazamo wako wewe, yeah.
Sababu mimi na mtazamo wangu kweli kweli.
Si ndio?
Unajua kwa nini hayafiki mbali kwa mtazamo wangu?
Yes.
It's one thing bana, unajua sasa hivi kidogo na mitazamo mingine ya maisha hata mimi. So kama nilivyokuambia na ulivyosikia story yangu, ujue hata hii mambo ya mahusiano kidogo sina uzoefu kivile, lakini na uzoefu wa kutosha kwa kiasi chake.
Yeah. Yes.
So mi nafikiri ni kitu kimoja tu waga napenda kujiambia na kuiweka wazi. Nafikiri hayafiki mbali because of honesty.
Okay.
Mi naamini honesty haishiagi kwenye mdomo. Honesty mi naamini ni kivitendo. Na honesty naamini ni kitu ambayo mtu unaifanya kazi kila siku, hainaga mwisho.
Yeah. Pure. Yeah.
Mi naamini unaifanya kazi kila siku ya maisha yako, kuweza kuwa honest kwa partner wako. Maisha na changamoto siku zote na yapo.
Yes.
Sasa vijana wengi mi naamini ndo hivyo, ndo hiyo hata wengine wanajikuta wameingia kwenye madawa kwa sababu kukimbia changamoto zile ambao ndo uhalisia wa maisha. There are some things huwezi kukimbia, hiyo ndo reality ujue, ushanifahamu?
Sahihi.
So mi nafikiri kama uko completely honest with your partner, au sio bana, mi naamini relationship inaweza ikafika mahali popote inapotakiwa ifike na Mungu alipokusudia ifike.
Yeah. Yeah.
Ushanielewa eh? Mi naamini honesty ikicheza part yake vizuri kabisa,
Yeah.
basi relationship iko wazi, itafika mbali, itafika mbali sana.
Vijana wawe honest tu.
Waweze kuwa honest tu, kwa sababu hii honesty inayomaanisha ujue ni ngumu, sio nyepesi kama anavyozungumza. Ndio maana nakwambia honesty ya kuzungumza na mdomo ni tofauti na hii inayomaanisha hii ni kivitendo, na changamoto ziko nyingi.
Yeah.
Ndio maana unaona nimegusia pia sehemu za changamoto, kwa sababu kiuhalisia kuna vitu vingine kweli kuvihandle ni ngumu, ushanifahamu.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiweza kuwa honest vizuri na your partner na ukubali pia maisha kwa jinsi yalivyo, na uweze kukabiliana na maisha kwa nyakati zake, living on life terms, ushanielewa bwana?
Yeah.
Mimi naamini relationship inaweza ikafika mbali sana.
Kwako dokta, tujue status yako, lakini pia utuchagulie swali letu.
Yeah. Okay. Yeah,
Hapo hapa hivi. Ngoja nikusogezee.
na familia mimi. Familia, swala wangu, kama mpenzi wako akupigia simu zaidi ya mara 10 kwa siku, kwako ni care au control?
Yes. Yes. Tuambie dokta.
Narudia swali.
Rudia swali.
Kama mpenzi wako akikupigia simu zaidi ya mara 10 kwa siku, ni care au control?
Yes. Yes.
Kama ikitokea, kwa sababu kikawaida mke wangu ana kawaida kunipigia simu mara 10, ana hiyo tabia, na simu zake lazima nipokee, lazima nipokee, au lazima ni respond hata kwa kumwandikia niko wapi, siwezi na vitu kama hivyo.
Kama ikitokea. Okay. Yeah.
Lakini akipiga zaidi ya mara 10 itakuwa labda ndo utaratibu wetu, tumekubaliana na yeye anapaswa nipigie simu muda wote, kwa sababu mimi ndo yeye na yeye ndo mimi, tumekubaliana tuishi hivyo.
Kwamba simu lazima ziwe zinaita. Sahihi. Nice.
Ila mwingine sasa utapigaje simu mara 10 10? Haiwezekani. Una issue gani? Yani hata kama ana issue ya maana, anataka kunisikiliza mimi.
Ndio.
Mimi nikiongea neno lolote namtia moyo. Tuko hapa kutiana moyo kwenye haya maisha ambayo hayatabiriki, yenye mambo mengi.
Kabisa.
Hata wanaosoma Biblia walisikia wanasema ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa hiyo tumekubaliana tuishi kwenye hii dhiki ya dunia. Kwa hiyo tupigane simu muda wote tu, hakuna shida tu, hakuna shida.
Kabisa.
Maana mimi ndo chief comforter wake.
Sawa, Yeah.
Akivurugwa huko hata kama siwajui anaofanya nao kazi, we niambie tu. Nitakwambia tu namna ya kuishi nao, basi maisha yanaendelea.
Mambo yataenda.
Kwa hiyo ni sawa, ni kukea na vitu kama hivyo. Sio jambo baya.
Kwako dokta bwana, tubaki hapo hapo kwako.
Yeah.
Hawa ndugu zetu ambao wanapitia katika matatizo ambayo yanawakuta, hivi njia zipi za kitabibu ambazo huenda ikawa akachomoka mwisho wa siku akapona kabisa, ni vipi tunaweza tukawasaidia?
Kuna kitu Kesi aliongea na nitakirudia tena.
Yes.
Kila mtu aliingia kwenye uraibu kwa sababu zake, na kila mtu atatoka kwenye uraibu kwa sababu zake, na kubwa zaidi atatoka siku yeye akitaka kutoka. Na hata sisi tukifanya kazi za kuwasaidia kutoka, hatuwalazimishi kutoka. Tunawawekea mazingira ya kujustify kutoka kwao. Kwa hiyo lazima afanyiwe uchunguzi usio kifani, tusema assessment, thorough assessment. Tuangalie ukubwa wa tatizo lake. Sasa ukubwa wa tatizo la mtu katika uchunguzi tunauangalia mbali sana. Sio wote watakuwa na hizo sababu, lakini lazima tukague kuanzia mwanzo. Huyu katoka wapi, amekuwaje na vitu kama hivyo. Kuna kitu wanapenda kukisema kinaitwa biopsychosocial. Lazima tuangalie katika mambo makubwa matatu. Kibiolojia, huyu mtu amerithi nini katika when it terms kwenye swala la nini la uraibu.
Okay.
Ushakusikia kuna mtu anakuambia bangi mbona haina shida, babu yangu kavuta bangi sana mpaka anakufa na hajachanganyikiwa. Sasa nataka niseme kitu gani? Watu wote hata wanaonitazama, watu wote tuna vinasaba vya bangi.
Wote.
Wote tunavyo dunia nzima.
Dunia nzima.
Hata vya pombe wote tunavyo. Wengine wanavyo vikubwa, wengine wanavyo vichache. Kwa pombe utanielewa, kuna mtu anaweza akanywa pombe kreti zima mpaka moshi, anaendesha gari na hana shida.
Sahihi.
Alafu kuna mwingine nusu glasi tu anatembea peku clock tower hapa.
Haelewi.
Umenielewa? Sasa yule ambaye anapiga kreti zima na yuko vizuri na maisha yanaendelea, ana vinasaba vidogo. Yule ambaye akigusa tu biashara ya maisha ana vinasaba vikubwa. Kwa lazima nikague katika swala hilo, vinasaba vyake vikoje, lakini pia amelelewaje, ile inner engineering, psyche yake imekuzwaje. Tulisema binadamu ana mitazamo, perspectives zinabadilisha mindset. Mindset tunazungumzia psyche ya mtu imekuzwaje, nyaya zimechomekwaje, amekuzwaje na vitu kama hivyo. Lakini pia katika mazingira gani. Hayo yote ndio atakusaidia namna ya kumtoa, kumuonyesha namna ya kuchomoka. Kumuonyesha namna ya kuchomoka. Lakini pia katika kuwasaidia lazima uangalie utumiaji wake ukoje. Kesi ameongea vizuri sana kwamba kuna mwingine anatumia tu moja. Kuna mwingine tunasema polysubstance user, anatumia zaidi, yani ni anachanganya sana cocktail hizo mbalimbali, na ametumia kwa muda gani.
Anachanganya huyo.
Unajua pia hata muda uliotumia unaweza ukatumika pia katika namna kukurudisha. Na katika kutumia huko amepata complication gani, amepata madhara gani ili kuweza kumrudisha. Kwa hiyo utakuja kugundua kila mtu ana namna yake ya kupona kulingana na ukubwa wa tatizo lake, kuanzia vinasaba vyake, alivyolelewa na mazingira pia ya support. Mwishoni kisaikolojia amekuzwaje kimazingira, social mazingira yake. Kwa hii tiba inakuwa tu sio tiba ya huyo mtu peke yake. Yaani huyu leo hata kama akipelekwa soba, ni lazima wanafamilia pia waandaliwe kuja kumpokea.
Yeah.
Simuona jinsi ilivyo, eh?
Yeah.
Ni mchakato mpana, afu haueleweki, unaweza kuchukua hata miaka 10.
Oh.
Kuna wengine alivyokuwa na zile tabia kawaumiza sana wanandugu. Kama kuwaibia vitu kashawaibia vitu, kuwatapeli vitu kashatapeli sana. Watu washakubaliana, jamani, huyu mimi simtaki. Kaja kwangu, Sasa wale watu washapitishwa trauma.
Hapana.
Lazima sisi wataalamu pia tuwaite wote, family member lazima tuwaite, tuwaeleweshe hichi kilichotokea ni nini na wajibu wao utakuwa nini. Tunasema waishi naye in a therapeutic manner. Hata kirudi sio mnaanza kumlebo, jamani amekuja huyo, kweni makini, si
Yeah. Haifai.
si tushapona, shida nini? Akinyosha mkono kwenye kikao cha familia, apewe aongee maoni yake ndio yafunge mjadala. Unaona inavyo boost self esteem. Kwa anatoka anakuta pia tayari watu wako tayari kumpokea ili asipate kitu kinaitwa relapse. Na relapse sisi tunaipenda, anaijua wewe.
Yeah.
Relapse ni ile umekubali unarudi 10 nyuma.
Unapiga unarudi tena.
Umeanza afu unarudi.
Hiyo ni kawaida, na wanandugu wanaelezwa kabisa usichoke.
Yeah.
Afu hizo ni lazima zikitokea. Afu zikitokea si ndo tunaamini sasa anapona, kwa sababu akirudi atakuja tena kwa mbinu tofauti ili asipitie kwenye kosa alilopitia mara ya kwanza. Kwa hiyo namna ya kupona na tiba yake ni mchakato ambao ni very subjective. Kitu subjective ni kitu ambacho kila mtu atapona kulingana na namna yake. Kama alivyoanza kuingia kwenye uraibu kinamna yake, atatoka pia kinamna yake, na atatoka akiamua yeye kutoka.
Yeye mwenyewe nafsi yake.
Na sisi wataalamu tunamposition kwenye engo ya kuona hapa naweza nikajinasua. Na wala hatuwalaumu, hatuwashangai, hatuwafokei.
Yeah.
Hizi ni struggle za mtu, kwa tunajaribu kuvaa viatu vyao tuhisi nao wanachokipitia. Anasema ili anazidi kuwa huru kukueleza anaosema, na the more anavyo share anazidi kupata healing. Sharing it's a caring, kwa hiyo inazidi kuongeza healing, na hiyo ndiyo hoja ya msingi. Hata sober house sharing inakuwa very much encouraged kwamba watu wa share, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, utasikia keep coming back, wewe sio peke yako, tuko pamoja, tunapeana zile key tag zile kuonyesha bwana at least kwa siku 10 ile key tag ninayo, sijui nimeweka wapi, iko huko nimeacha kwenye gari yangu kapo, key tag zile kwamba nimejitahidi ya njano, hii ya blue nini, anajifeel proud kwamba nimepiga hatua siku 10 bila kutumia, mi noma, kumbe naweza, inawezekana, inawezekana.
Eh. Eh. Okay. Sahihi, yeah.
Kwa everything ni mtazamo, kusuka na vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah.
Nadhani pia anaweza akakazia kitu, natamani akazie kitu hapo, nimemchokoza kitu.
Ndio kitu. Yes, my brother.
Dokta alichosema hapo kweli ni sahihi kabisa, na amezungumzia una perspective ambao kwamba ni mchakato. Ni mchakato kweli. Umeona kuna time ameongea hapa amesema ni mchakato unaweza kutumia hata miaka 10. So hii kitu ni ongoing.
Ongoing, yeah.
Hii kitu ni ya maisha yetu yote.
Ongoing. Yeah,
Yeah.
Yaani sisi tulioyakanyaga tukaingia kwenye addiction, basi hata kupona kwetu ni mchakato pia vile vile.
forever. Kama tulivyoingia kimchakato.
Haiwezi kuwa kitu cha siku moja. Yes.
Yeah.
Maana hata kuingia yenyewe ilikuwa kimchakato. Si unakumbuka nilisema nilivyoanza kuingia ilikuwa kashada nini na nini, ilikuwa ni
Mdogo mdogo tu
Yeah, yeah.
mchakato, tukapanda tukapanda mpaka ikaje ikawa
ndio unaondoka hivyo taratibu ya.
Mixing.
na ikaje ikawa wazi.
Yeah.
Kwa sababu mimi kama mimi, watu wangu wa karibu, familia yangu ilishtukia niko kwenye addiction 6 years tayari nishaingia kwenye addiction.
Siwezi nikwambie kitu? Yeah.
Umeona? Na tuko very, ndo kama Doc alivyosema hapa, akili mingi sisi.
Yeah.
Tunajua kuficha ile uraibu wetu, tunajua kuikumbatia, tunajua kuilea, tukaitengenezea maua, tukaipalilia, tukaiwekea fertilizer kidogo, ili mradi tuilinde.
Yeah.
Ushanifahamu?
Yeah.
So ni mchakato. So unaona hata vision yangu yetu kama sisi kama DMP kwa mfano nikwambia naifanyia kazi hii DMP, tuna vision yetu kwenye upande huu wa mambo ya madawa. Tuna vision ambayo kwa sababu tunajua ni changamoto na kutoka ni mziki ukishaingia.
Yes.
So si unakuta tuna vision yetu ambayo unaweza ukaisema kwa watu ambao wanajua biashara kidogo, unaweza ukasema tumeamua kuita kama like demand reduction.
Yeah, demand reduction, yeah, demand reduction.
Sijui unanifahamu? Tunajaribu kufikia watu before waingie kwenye tatizo, tuwapunguze.
Yeah.
Yaani sasa sisi hatuwezi kusema tunapambana na kuzuia madawa kulevya, sijui yaziwepo, sijui nini nini.
Eh.
Hiyo vita mimi sitaki. Mimi naangalia vita ambayo nitafanya watu wasiifate ile dawa. Sijui unanielewa?
Yes.
Mimi sitaki watu waifate ile dawa, napambana hapo. Ushanielewa? So hata ukiangalia hiyo vision ambayo sisi tunapambana nayo, ndio maana tukuta mara nyingi tunapenda kuongea na hizi rika hatarishi nini na nini na nini, ushanielewa? Tujaribu kuelewesha kwamba iko hivi, utakutana na hatari hizi, maisha yana changamoto haya, lakini what you're supposed to do is just don't go and pick up.
Yeah.
Ushanielewa? Kwa sababu ukipick up, this is what happens. Result itakuwa hivi na haina kukimbia,
Sahihi.
Yeah.
haina ujanja mwingine.
Yeah.
Kabisa.
Result itakuwa, end result itakuwa hiyo hiyo. Na sisi tunajua kabisa sisi addicts mwisho wetu ni kifo.
Yeah.
Hiyo haitaki tochi, haina mwisho mwingine.
Yeah, yeah.
Mwisho mwingine ni Mungu akujalie tu, lakini mwisho wake ni kifo.
Yeah.
Kama mimi nimeona nimepitia mengi, nimeenda jela, nimeenda mataasisi haya, au sio bwana, lakini mwisho wake ilikuwa ni kifo tu.
Yeah, yeah, yeah.
Mungu ameninusuru kwa, au sio bwana?
Yeah.
So unakuta pia kiupande mwingine unaona kama serikali, unaona kama upande wa serikali unaona mimi mwenyewe napenda kutoa sana shukrani labda kwa hata huyu rais wetu Mama Samia, au sio bwana, na serikali yake, kwa sababu still bado wamesaidia kwa upande mwingine, kwa sababu kuna treatment ambayo inatokea inapatikana kwenye hizi
Eh.
Yeah.
hospitali za rufaa za mkoa, au sio? Na sasa hivi nafikiri imeenda way Kwenye mikoa mingi sana Tanzania.
Yeah.
Ushanifahamu eh? Kuna treatment ambayo waraibu wanaipata hizi inaitwa methadone, methadone
Inaitwa Methadone Clinic
Oh.
treatment.
Arusha ipo hapo.
Ipo.
Yeah.
So imeenda mbali ambapo inasaidia waraibu kuweza kutoka pia kwa namna moja au nyingine.
Nice.
Kwa sababu mi harakati ya kumtoa mraibu kule mimi naiheshimu, whether ni harakati gani mimi naiheshimu. Ushanifahamu, kwa sababu najua maisha yale sio. So njia ambayo inaweza kumsaidia mraibu atoke kule mimi naiheshimu. So napongeza hii serikali ya mama yetu Mama Samia kwa sababu at least hiyo treatment ipo na inasaidia waraibu.
Yeah.
Ushanifahamu?
Yeah.
Unaona waraibu tuna akili mingi. Unaona kama mimi kipindi niko mdogo nasoma nilikuwa shuleni vizuri. Mimi nakumbuka nilimaliza primary nilikuwa Tanzania 1. Ushanielewa, na niliongoza hesabu sijui Tanzania nzima.
Yeah. Nice.
Ushanifahamu, hadi nikaweza kwenda sekondari, lakini hapo tayari nilikuwa nishaanza bangi kuanzia darasa la 4. Ushanifahamu, 10 years old.
Yeah.
Sijui unanielewa. Na sekondari nilivyoingia form 1 ndo nilikuwa introduced to heroin. Ushanifahamu? Na mchakato ka huo huo ukaendelea huo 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 huo.
Yeah.
Ushanielewa? So hata leo hii niko on recovery na enjoy maisha ile free nilokuambia. I'm enjoying the freeness kweli kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini there are some things lazima nifanye ili kuimaintain hiyo freeness. Ushanielewa?
Sahihi.
Na kuitafuta hiyo freeness iendelee kubaki sio kitu cha mara moja. Nimevuta madawa miaka mingi.
Yeah.
Haina maana leo na miaka kadhaa labda nimeacha, haimaanishi kwamba niko sawa, ni kwamba napambana. Kuna vitu naamini bado I'm still healing.
Yeah, kweli.
Kuna watu niliwaumiza naamini pia na wale wana heal. Ushanifahamu? Kuna mali ilifikia mimi familia yangu ilikuwa haitaki hata kuniona.
Yeah.
Dada zangu walikuwa wananifungia hadi vioo. Ushanifahamu? Hawataki hata kuniona. Lakini leo hii unakuta kuna vingine sihitaji hata kuwaomba msamaha, vinajiweka wazi.
Yeah.
Wakiniona naendelea vizuri, kuna tiba zingine pia nakuwa wao wenyewe pia wanapona.
Yeah.
Ushanielewa? So hii kitu ni mchakato kwangu mimi, kwa familia na hata kwa jamii ni mchakato.
Na wanajamii, yeah.
Mfano kwa jamii, nimekupa mfano wangu mimi kwa familia, mfano kwa jamii.
Yeah.
Mimi sikufichi, balozi wa kule kwetu sasa hivi ana amani. Nguo zilizokuwa zinaibiwa zile zimeanikwa, zile za majirani sasa hivi zinapumua.
Sasa hivi mambo kwa salama.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Mtaani tu. Ushanielewa? Zile nguo vilikuwa vinaanikwa anikwa kwa majirani ni vinapumua sasa hivi. Sasa hivi at least wakianika jioni wanaenda kuanua. Maana kipindi cha nyuma nilikuwa nawasaidia. Ushanielewa? Nilikuwa nawasaidia. So unaona hata jamii pia ni mchakato. Sasa hivi wakiniona napita mtaani au sio, wanaona sasa hivi jamaa is a proudly married man.
Sahihi. Yeah.
Ushanielewa?
Nice. Yeah.
With something on my finger shining.
Anachangia maendeleo ya jamii.
Wanaona yeah man,
Yeah.
Yeah.
ushanielewa? Labda it works kitu, ushanielewa?
Nice.
Sasa ndio hiyo labda changamoto nyingine unakuta wengine bado hawaamini, lakini pia tulihitaji sana support kwa jamii pia. Ndio maana unaona pia Doc alisema pale mchakato ni wa watu wote.
Yeah.
Unaona kama ile mchakato alikuwa mtu anaenda soba akitoka inabidi tuandae hata familia jinsi ya kumpokea. Kwa sababu pia hiyo inaweza ikawa sababu ya kumrudisha yeye kule maisha yale yale. So hebu niambie, unakuta changamoto ni nyingi. Kwa hiyo haimaanishi hata mimi leo hii na enjoy hii freeness, haimaanishi sipitii ugumu, napitia ugumu.
Yeah.
Ila unapambana salama.
Mjomba, kuna time mimi kwenda ofisini kwa watu nilikuwa siingii, makina hata niajiri. Watu wakiangalia CV ya nyuma yenyewe jamaa alikuwa anatibia mpaka kuku. Ushanifahamu? Leo unafinana hata niajiri. Sijui unanielewa?
Ngumu.
So ni mchakato na wao pia waweze kuweza kuniamini ili wajue labda huyu jamaa hata tukimpa ajira yetu sasa hivi hizi laptop
Yeah.
Sio mbaya.
zetu hapo ofisini zitadumu, zitakaa mpaka jioni.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah. Mimi natamani nikurudishe nyuma kidogo, wewe ambavyo yani uko sober house sasa, experience ya kule.
So ndio. Ndio. Ndio.
Umeona bwana, kipi ambacho kinakuja chap chap katika mind yako kwamba ukiniambia sober house bwana, mimi nakumbuka kitu fulani.
Be, mi kinachonijia chapchapu ukiniambia sober house au sio? Kinachonijia chapchapu mbali na ile kusimamisha utumiaji na nini na nini na nini, kinachonijia chapchapu ni elimu ambayo nilikuwa naipata ambayo leo ndio inanisaidia mimi kuishi.
Nice.
Ndio kinachonijia chapchap, kwa sababu hamna chochote nilichokifuata kule. Sikufuata chakula, sikufuata kwenda kulokiwa kwenye geti. Nilifuata kitu ambacho kitanisaidia mimi kudumu na nisirudie kuivuta ile dawa, kwa sababu nilikuwa najua nikirudia ile dawa ni maumivu, ni kifo.
Yeah.
Ushanifahamu? So haraka haraka nikifikiria sober house, nikifikiria nini kizuri ambacho najua kiko kule ndani, kinachopatikana kule ndani tofauti na vitu vingine vyote, ni hiyo elimu ambayo inanisaidia mimi leo naendelea kuwa hivi.
Big time.
Hicho ndio kitu kitamu ambacho mimi ukinitaja sober house nakikumbuka na nakiheshimu.
Yeah.
Yeah.
Sitaki kuangalia hata kasoro za sober house wala nini, mimi sitaki kuangalia.
Big time, nice, nice sana.
Yep.
Kuna wale ambao unakuta ndio hiyo ambavyo dokta mara kwanza ulizungumzia kwamba wanaenda sober house, wanatibiwa, afu mwisho wa siku anarudi tena. Dokta ulizungumzia katika engo ambayo akiwa vile ndo tuna believe kwamba anapona, si ndio?
Yeah.
Sasa natamani brother Kessy aizungumzie katika engo yake kwamba inakuwaga vipi kwamba mtu ushaanza dozi afu mwisho wa siku yani yani feeling unashindwa kucontrol mpaka unarudi tena.
Ndio. Ndio.
Lakini pia dokta utatuambia katika uzoefu wako kwamba yale maneno ya kitaalamu taalamu yale, si ndio? Tuanze na brother Case hapo.
Unajua inakuwa vipi?
Hey.
Ukishapitia yale maisha na ukafanikiwa kutoka hata kwa muda wa siku 2 hata siku 3 kwa mfano, ukafanikiwa kutoka yale maisha, hakuna mtu atataka kurudi yale maisha ndugu yangu, kwa sababu ya hii raha iliyoko huku kwenye huu uzuri.
Yeah.
Tofauti na hakuna mtu anataka kurudi. Mimi siamini kuna mtu ambaye anapenda ku doctor alivyoita tunaita relapse. Hakuna mtu anayependa kurejea kutumia.
Yeah, okay.
Kurejea, kurejea.
Relapse is kurejea kutumia madawa.
Mm.
Hakuna mtu anapenda. Once ukiacha, mimi sidhani kama kuna mtu anapenda. Maana mimi mwenyewe binafsi sikupenda.
Mm.
Lakini kuna sababu zinazokupelekea hadi unaweza kurejea.
Mm.
Ushanifahamu? Kuna sababu zinazokupelekea hadi unaweza kurejea.
Yeah.
Ushanifahamu?
Mm.
Na kama ukirejea ukapata bahati tena ya kuweza kutoka huko, amini utakuwa una kitu cha ziada, utakuwa una knowledge ya ziada, kwa sababu unajua wapi I went wrong na sikupenda kurudia, lakini wapi I went wrong ambao leo niliparekebisha ili nisirudi maisha yale.
Okay. Eh. Mm.
So utakuwa una kitu cha ziada, utakuwa una knowledge ya ziada.
Mm. Okay.
Sijui unanielewa?
Nakupata vizuri. Mm.
Na kwa sababu nimesema hakuna mtu anayependa kurejea, ni huwa inatokea.
Mm.
Na ukisharejea ukapata hiyo bahati tena kutoka,
Mm.
si unajua hamna mtu ambaye anapenda kwenda kwenye kifo.
Oh, yeah.
So lazima utajiami sasa hivi.
Yeah.
Kuna defense mechanism utakuwa nazo sasa hivi, unajua, ili nisirudi kule, nisiende tena kule.
Mm. Mm. Sahihi.
Ushanifahamu?
Mm.
So kama nilivyosema tu, hakuna anayependa kurejea, lakini ni michakato waga inajitengeneza kurejea. Ndo either inaweza kawa mingi, inaweza kawa wewe mwenyewe labda ulikuwa uko tayari kweli kuacha, au wewe mwenyewe ulikuwa na akili yako ambayo inakuambia labda nikiacha kwa muda wa mwaka basi nikirudi naweza nikatumia kidogo kidogo na mambo ikawa fresh.
Mm. Mm. Yes. Mm. Itakuwa tayari.
Umeshanifahamu? Na mambo inaweza ikawa fresh.
Mm. Yeah.
Au kuna kitu inakuambia labda nikishaacha labda niache niwaonyeshe watu nipate kazi, nikiwa na kipato labda ambacho kinaingia, ili nisibeibe, labda nisilagailagae watu, labda naweza nika maintain nikatumia kimpangilio moja tu kwa siku.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ushanifahamu?
Mm.
So kuna visababu ambavyo vinaweza kupelekea urejee.
Yeah.
Ushanielewa? Lakini once ukisharejea na ikisha kuhit kwamba nimerejea, alafu ukajaribu hiyo plan yako ukaona haikufanya kazi, kumbe nilijua naweza kutumia mpangilio, kumbe imenitoa nishai kitu.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mambo yamezidi tena.
Aha, imenitoa nishai, kumbe nimerudi pale pale.
Eh. Mm.
Huku ndala blue kwa njano. Bwana, mambo gani haya?
Hii hapana hii. Eh.
So this time around tutataka kufanya hiyo mistake.
Mm.
Ushanifahamu? So naamini kwanza anayerejea ni mwalimu mzuri hata kwa wengine ambao wanajaribu kuja kutoka kwenye matumizi ya mihadarati.
Mm. Yeah.
Yule aliyerejea na mimi anaweza kuwa mwalimu mzuri sana kwa sababu atawapa mifano hai ambao wanaweza kuwatumia na ikawasaidia, sio vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sijui kama Doka na upande wako binafsi, lakini mimi kwangu mimi nimeona hiyo ndio perspective yangu ambayo naweza nikazungumzia.
Mm. Si ndio?
Yep.
Tumsikilize dokta sasa.
Aliyepitia kwenye uraibu akapona akakaa sawa, mi naonaga ndo huwa anakuwaga mwalimu mzuri zaidi kuliko, unajua mimi nimesoma darasani nikajifunza vinavyokuwa, nikakupa tafsiri, lakini huyu ni mwalimu mzuri sana.
Mm. Yeah. Eh.
Na ndio maana yani huyu nikifanya naye kazi kuwasaidia watu watapona dakika 2 sana.
Mm.
True.
Kwa sababu kuna vitu naweza nikazungumza wakasema afu wewe dokta wewe hujui tu. Naambia basi mimi nimeongea kutokana na uzoefu wa mbali tuna kusoma, lakini kuviona hivyo vitu kwa muda mrefu, lakini sasa haitoshi na kuletea mtu ambaye atakueleza nilichokuwa nakwambia.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sikiliza habari ya kesi.
Yeah.
Umeona? Na utakuja kugundua, nimeongea mara ya kwanza, kila mtu ana namna yake ambavyo atabeba swala lake la uraibu mpaka anapokwenda kupata upataji wake nafuu.
Mm.
Sisi tunasema tunaita rehabilitation, kumrejesha, kumrihabu.
Yeah, okay.
Unajua sisi watu wa afya tunafanya kazi kubwa nne.
Yeah.
Kazi ya kwanza tunafanya health promotion, tunapromote mambo ya afya kwenye jamii.
Yeah.
Kazi ya pili tunafanya health prevention, tunazuia uwezekano wa maradhi mbalimbali ya afya kutokea kwenye jamii kwa kukupa taarifa mbalimbali.
Jamii. Mm.
Tunafanya curative, ambao hii wengi ndio wanajua ndo kazi yetu, kwamba kukutibu tu watu wanaougua. Lakini mimi hii moja wapo ya kazi nafanya, si umeona?
Yeah.
Niko hapa nafanya promotion kuhusu mambo ya nini?
Nice. Eh. Ya kiafya
True, true, true,
Ya afya
eh.
true.
hapa, si ndio? Yani ni moja wapo ya kazi yangu.
Mm, sahihi. Kabisa.
Na hapa pia nafanya prevention hapa.
Mm.
Hapa pia nakueleza namna gani nitakupa tiba tukikutana kliniki.
Ndio.
Lakini pia hapa nakuonyesha kuna uwezekano wa kazi ya nne inaitwa urejeshwaji, rehabilitation.
True, true. Yep.
Asa sober house inaitwa ni rehabilitation center. Na rehabilitation si tunasema inaanza toka siku ya kwanza nilivyomuona huyo mtu. Hata kama hataki kutibiwa tayari mimi naanza kumrigadi huyu anatakiwa arudi. Na utakuja kugundua dhana ya kurudishwa ni dhana ambayo inatuhusu watu wote kwenye jamii. Maisha si yana mambo mengi, na mambo mengi ya maisha yanapambana kututoa nje ya reli.
Ndio.
Utakuja kugundua kuna watu waraibu wa vitu vingi sana na kazi haziendi na maisha hayaendi.
True.
Sahihi.
True.
Kwa hiyo kwenye jamii yetu, kwanza mambo yanayofanyika kwenye sober house hayafahamiki ni mambo gani.
Mm-hmm.
Na kuna watu wanasemaga sober ni ujue mwanangu siwezi hawezi kwenda kule, tupeleke maombi. Sikiliza bwana, kuna taratibu za kisayansi zikitumika mtu anapata matibabu. Sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi hata tunavyofanya hapa hichi kipindi tunajaribu kufumbua jamii kwamba hichi kitu ili kipone ni wote lazima muelewe ni nini kimetokea na wajibu wako kama mwanajamii ni nini, na wakati umeletewa ndugu na jamaa mwenye changamoto karudi, unambebaje basi ili apone mazima.
Yeah. Sahihi.
Na sisi tutaamini huyu mtu amepona pindi atakapoanza kuishi na nyinyi wanajamii, sio atakapokaa mle ndani miaka 10 miezi 6.
True. True.
Umesikia? Soba nyingi at least tunasema miezi 4 mtu akae. Kuna wengine wanakaa miezi 6. Lakini tutasema amepona atakaporudi kwenye jamii, atakavoishi na nyinyi pasipokuwa na mashaka na yeye, pasipo kumfikiria tofauti na kumuhusisha kwenye majukumu mpaka hata kumpa uongozi na akasimamia.
Yeah.
Sisi tutasema sasa huyu mtu amefanya amepona. Kwa utakuja kugundua ili tuseme kesi na nani amepona aliyekuwa mraibu ni wanajamii kufungua mioyo yao na kuwapokea hawa watu wanaporudi.
Yeah.
Kukosea ni kawaida. Yaani hapa duniani lazima ukosee. Unaishije duniani hujawahi kukosea?
Mm-hmm.
Utakuwa hujawahi kuishi.
Kabisa.
Mm.
Utakuwa hujawahi kuishi.
Hujawahi kuishi kweli.
Mm.
Tunaishi watu wenye makosa na tuko hapa kusuluhisha na kuondoa makosa yetu.
Yeah, we're bound to make mistakes.
Hayo ndiyo maisha.
Kabisa.
Na maisha ni kukosea, na kukosea tunatafuta mbinu mpya kuzidi kuishi. Kwa hiyo hutaki useme sitaki mtu akosee, wewe hutaki kuishi duniani basi. Kwa hiyo usijihisi wewe na mwanao hii ajenda haikuhusu kisa mwanao hajakamatika kwenye uraibu.
Haya mambo ya.
Kwanza usikute mwanao anamkubali sana mwamba ambaye ni mraibu, na ipo siku tu, ni swala la muda. Kwa hii vita sio ya serikali, na serikali inafanya kazi kwa sehemu kubwa sana.
Sahihi.
Mm.
Hii ni vita ya jamii yote ya Watanzania, kwa sababu hawa ni watoto wetu, ni ndugu zetu na jamaa zetu, tumezaliwa nao, tuko bloodly related na wao.
Kabisa.
Kwa ni kila mmoja awe macho, afahamu ni kitu gani kinaendelea, alafu tusaidiane tufike tunakoenda, ambapo kimsingi hatujui tunaenda wapi, lakini tutafika tunakoenda.
Sahihi.
Sasa lazima tufike kwa ushindi.
Kabisa kabisa.
Yeah, na ushindi tunao sisi.
Yeah.
Tujipe wenyewe pointi 3 na sio mtu mwingine.
Ah, kabisa.
Na hii ndio hoja kubwa ambayo jamii inapaswa iweze kufahamu.
Kabisa. Mimi nafikiri bwana mshikaji wangu wa Link With bwana, sisi tunaendelea kupiga mastori wenzako sisi, lakini kwamba kubwa katika yote bwana, kitu ambacho tunafanya sasa hivi bwana ni segment yetu ambayo of course tunaifahamu mara zote kwamba tunaita kwa jina la huku ama kule.
Yeah.
Hii ndio segment ambayo inafuata ndugu zanguni. Lakini katika hii segment sasa mimi nina maswali yangu kadhaa hapa. Mimi nakuwa nawauliza alafu mnabaki katika jibu moja, yani options zinakuwa mbili, wewe unakaa katika sehemu moja.
Ni mbili.
Umeona bwana? Moja kwa moja tukianza na huku ama kule yetu ya kwanza inasema kwamba yani kwamba kuna wale sasa kitu ambacho tumekizungumzia mara ya kwanza ndio hiyo masuala tulizungumzia kwamba mtu anaenda alafu anarudi tena.
Yeah.
Umeona bwana? Sasa watu kama hawa kuna option mbili, msaada, adhabu. Tukianza kwa dokta.
Hatutaki kutoa adhabu hata kidogo.
Hata kidogo.
Hata kidogo. Kwa nini uadhibu? Ye mwenyewe hakutaka kuwa vile, kajikuta ishakuwa hivyo.
Okay.
Huo ndo mtazamo lazima uwe nao kwa mara ya kwanza. Yeah, tuko hapa kuadhibu, tuko hapa kuishi.
Kabisa.
Yeah.
Bwana mzee wangu hapa brother Case bwana, uko makule ya kwetu inasema kwamba kuwa na rafiki, umeona bwana, yani kwamba wewe binafsi sasa, inavyoeleza hapa kwamba kuwa na rafiki bila hela, yani kwamba uwe na rafiki ambaye pepa azipo, umeona bwana, au kwamba tuwe na pepa alafu ndo marafiki wafate. Kipi ambacho unaona ni njia sahihi hapa hivi? Tuwe na crew kubwa alafu pesa hatuna, au tuwe na pepa alafu kwamba washikaji ndo waje?
Nahisi tuwe na crew kubwa alafu hatuna pepa. Hapo nahisi inaweza ikawa sawa.
Ndio. Sawa, mimi
Lakini crew kubwa alafu pesa ifuate, no.
nafikiri hapo naridhika na jibu lako, lakini pia tukija kwa dokta sasa. Dokta hii inasema kwamba Sasa hapo tunakuja katika engo ya nani ambaye anastahili kulaumiwa. Umeona bwana, kwa sababu haya madawa yote ambayo tunazungumzia ni madawa ambayo yapo kwenye illegal form kabisa. Serikali haitaki kabisa, ila yapo kwenye mitaa na vijana wenzetu, vijana wetu wanatumia, ndo kama vile ambavyo tunavyoviona. Kwa hiyo sasa hapa kuna vitu viwili, kuna familia, kuna serikali. Nani hapa anapaswa moja kwa moja kwamba huyu ndo wa kwanza tumnyoshee kidole?
Kuna familia na serikali. Na serikali imetoka ndani ya familia.
Na serikali
Ndani ya familia naishi mimi, wa kumlaumu ni mimi. Yaani mimi hapa Pasco ndio wa kunilaumu.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Mimi ndio wa kunilaumu. Na niko tayari kubeba hizo lawama.
Bwana dokta wetu bwana yuko tayari kubeba lawama zote ambazo unaona hizi ni lawama, basi tunamsogezea dokta wetu hapa, si ndio bwana? Kitu ambacho kinafuata mzee wangu, brother Kesi, tumeachana na hii huku ama kule, kuna kitu ambacho mimi natamani nikuulize pia.
Ndio.
Umeona bwana, umeizungumzia wewe ambavyo ulivyotoka hivyo katika hizi issue ambazo umefanya, umeona bwana.
Ndio.
Sasa wewe ambavyo umekuja mtaani, umeona bwana, kwa mtazamo wako jamii waliokupokea au jamii ambayo unaishi nayo, kwanza wanauelewa kuhusu kile kitu, umeona bwana, yani wanauelewa kuhusu watu ambao wanatoka katika hizi sober house au ambao wanapambania maisha yao, lakini pia wewe kwa upande wako walikupokeaje? Yani kwamba yani feelings zao, lakini pia ile interaction nini ilikuwa vipi kwako?
Okay. Nimeelewa, lakini mimi ningependa nijibu kwa mara moja ambayo itabeba vyote viwili. Maana nikizungumzia mimi nafikiri utapata jibu wazi kabisa kuhusu jamii na taswira gani kuhusu sisi tuliotoka, au sio? Niongee tu kweli, yani maanake inauma, ndio maana nimebaki stuck kidogo.
Imekukumbusha kwenye memory fulani hivi,
Yes,
Yeah.
emotional fulani zimekuja.
imenikumbusha na nimekaa hapo kwa sababu nimekaa hiyo sehemu. Oya, na inauma kweli kwa sababu sawa nilifanya mimi, maisha nilipitia mimi, madawa niliyavuta mimi, sikatai. Mimi ndo niliharibu. Mimi ndo niliwaharibia watu, sikatai. Japokuwa mengi sikufanya kwa kupenda kwangu, ilikuwa ni under the influence ya madawa. Na najua pia ni ngumu kuwaelewesha jamii kwamba ilikuwa ni under influence ya madawa, kwa sababu wengi wao wanaamini labda nilikuwa napenda kufanya vile.
Yeah.
Na ndo maana mimi naamini kwenye jamii wengi wanabaki na taswira ile kwamba sometime mimi wakati nilikuwa natumia, kuna mahali ilikuwa inafika mtu mwingine ananiambia wewe si uache tu.
Yeah.
Kwani sasa unatumia maisha yako kwa hivyo si uache tu? Walikuwa wanafikiria ni nyepesi kiasi hicho kuacha.
Yeah.
Wengine walikuwa wananiambia mambo yalikuwa mengi kwenye jamii.
Eh.
Wengine wananiambia huyu ni anapenda tu huyu. Unaelewa? Kama vipi aende jela watu, mpelekeni jela wakafungwe huko. Unanifahamu?
Yeah.
So leo sasa nimetoka kama ulivyoniuliza swali lako. Leo nimetoka kwa changamoto iko bado mtaani. Watu hawana ufahamu wa kutupokea sisi. Bado watu hawana ufahamu wa kutupokea sisi. Ushanielewa? Watu wengine wanatupokea kwa jinsi wanavyotaka wao. Unajua watu wanataka sisi tuwe kama wanavyotaka wao.
Na hilo ni tatizo kubwa sana.
Umeelewa?
Yeah.
Hawatupi ile nafasi ya sisi sasa kuishi maisha yetu tuwe watu ambao tulitaka kuwa basi. Ushanielewa? Unakuta yeye inatupa paka nafasi finyu sana kusema labda kama hata tunataka kurudisha ndoto zetu zilizopotea through madawa, inakuwa ngumu kwa sababu jamii yenyewe inakuwa kama inatupangia tuwe style wanaotaka wao.
Yeah.
Labda tutoke tu watu wa church au msikitini, unajua labda tutoke sijui tuajiriwe tufanye kazi. Alafu hawatusupport huko huko kwenye hizo njia, hawatusupport.
Eh.
Sijui unanielewa? Wanatutazamia hivyo lakini hawatusupport wala nini. Unaona kama mimi sasa, nikija mimi kama ulivyoniuliza swali la pili, ukija mimi nilivyopokelewa, ndugu yangu inasikitisha.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu at least tu nina familia ambao at least kidogo wanaofahamu kuhusiana na hili swala.
Kuhusu hii struggle.
Kwa hiyo at least pale kwenye nyumba iliyonizunguka na family at least kuna kawepesi napata kwa sababu kidogo at least wanaofahamu. Lakini tukitoka hapo kuja kwenye jamii, oh mjomba, it's hii kitu ni serious.
Yeah, okay.
Mimi mpaka leo kupata ajira ngumu mjomba. Ushanifahamu?
Yeah.
Mimi kuna sehemu nikienda mpaka sasa hivi, kuna sehemu zingine nikienda milango itafungwa kweli. Nikiingia tu milango inafungwa. Nikana ndo yule yule anatuektia tu. Sasa ameacha au anatuektia tu. Sijui unanielewa?
Yeah.
Anabadilika nini? Sijui unanielewa?
Yeah.
Kuna sehemu zingine naenda Unaona kabisa watu wanakunyanyapaa still, wanaona huyu mtu huyu wenyewe ndio yule alilalaga maboksi. Unaelewa? Sasa hivi sana tuektia tu hiyo badilika badilika tu, lakini hao si ndio wale wale. Mtu alikuwa anajikunaga machawa huyo. Unataka kutuambia nini?
Yeah.
Yote unakutana nayo. Mshanielewa?
Yeah.
Kuna vitu sasa hivi ambavyo unaweza nikakosea tu kibinadamu, nikawa naogopa kwa sababu nitakavyohukumiwa na jamii.
Yeah, eh.
Sijui unanielewa? Ambapo naweza kuwa nimekosea kawaida tu kama mtu mwingine anavyokosea, lakini kwangu haitachukuliwa vile kutokana na nini?
Yeah. Eh.
Na my past.
Okay.
Kwa hiyo bado ile past inani hunt mpaka leo.
Sahihi.
Ushanifahamu? Kitu ambacho kama jamii ingekuwa na ufahamu na uelewa vizuri basi ingenipa wepesi. Sijui unanielewa?
Sahihi, sahihi.
So hata kama ukiniambia oh, ni fulfill labda zile vitu ambavyo nilivipoteza, ndoto zangu, sijui nirudi nini, sijui nirudi nini, jamii yenyewe inanipa ugumu, siwezi kuvifanya vitu vingine. Kwa sababu sometimes nataka nifanye kitu labda cha udhubutu. Ushanielewa? Ambao labda itabadilisha maisha yangu, niwe na maisha mazuri.
Yeah.
Then ile udhubutu nauogopa kuufanya. Kwa sababu gani? Nikikosea tu.
Watu wanaanzia walikoishia.
Ushanifahamu? Kuna kipindi nimetoka recovery narudi nyumbani. Hii ni true story, sitasahau. Siku moja nimerudi, au sio? Nimetoka kuogelea siku hiyo. Si unajua maji yale, au sio bana? Yakiingia machoni kidogo macho yakawa mekundu nini nini, au sio bana? Nimerudi home, watu walijua nimevuta siku hiyo.
Ah.
Sio kama unanielewa? Nilitumia effort kubwa sana kuelewesha watu kwamba sijavuta, I was swimming. Ndio maana macho yako hivi.
Yeah.
Ikabidi nilete na ushahidi hadi wa watu niliokuwepo nao. Sijui unanielewa?
Nakupata vizuri hapo.
Hiyo effort alafu inavouma, afu hujafanya na mwenyewe unataka kuwa sawa, sijui unanielewa?
Yeah. Yeah.
Vitu vidogo tu vina criticize, ushanifahamu?
Yeah.
So kwa kujibu tu kwa haraka haraka bana, jamii bado haina huo ufahamu, alafu changamoto zilizokutana nazo ndo hizo, ndo mpaka leo unaona niko jobless, ni DMP tu hii hapa ndo inanibeba, au sio bana?
Yeah.
Na sisemi inanibeba kwa sababu pia ni kitu ambacho kutokana na hizi changamoto ninazopitia, mimi mwenyewe nafurahi kufanya kazi na DMP kwa sababu sasa hivi nisikufiche, ni kitu ambacho watu wengi wanaona ugumu, lakini kwangu mimi sikuona ugumu kwa sababu ni kitu ambacho niliona maisha niliyopitia sitaki amkute mtu mwingine.
Nice.
So niko huru kuwaweka wazi maisha yangu, sioni aibu.
Yeah.
Sijui unanielewa, sioni aibu kuweka wazi maisha yangu.
Yeah.
And that's a part of recovering. Ni
Okay.
Nafurahia kabisa, nafurahia kabisa kuweka wazi maisha yangu.
mojawapo ya tiba kupona.
Nafurahia kabisa, na hichi ninachokifanya sasa hivi ndio kinanipa furaha, sikufichi. Bado siingizi kitu na hii DMP, bado nafanya voluntary mpaka sasa hivi.
Yeah.
Mshanifahamu? Lakini nikitoka nikiona kicheko kwa lile rika ambalo najua ni hatarishi, nikiona nimeokoa mtu mmoja, nimembadilisha mraibu mmoja, nikiona nacheka nafurahi, mimi kwangu furaha tu.
Happy. Yeah.
Mshanifahamu? So hivyo ndo ninavyoishi.
Nakupata. Kuna kitu pia natamani tukigusia kwa engo yako, hizi dawa ambazo zinatumika au kwamba watu wanatumia hizi heroin, cocaine, nini vitu kama hivyo.
Thank you. Ndio.
Sasa mimi natamani kujua katika issue za kiusalama, yani issue za kiusalama kwako zikoje? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulikuwa katika engo ile, alafu sasa ukatoka ile gang ambayo ulikuwa nayo, sasa yule snitch atatu snitch anytime, yule kule ambapo ulikuwa unachukua nini, wakahisi kwamba huyu jamaa anaweza akala mchongo akatuchoma nini. Issue za kiusalama kwako zikoje mzee wangu?
Hiyo nimeshakutana nayo. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kuna time hadi nilikuwa nimewekewa wanted sehemu fulani, nakumbuka hiyo ni mbali kidogo nikiwa huko. Maana nishazunguka sana huko Dar es Salaam hapo hapo, kuna time nishawekewa hadi wanted maskani kwa sababu ya kubadilika, lakini uzuri watu baadaye wanaelewa, wanajua, kwa sababu mimi sipigani na mtu ndugu wangu.
Sahihi.
Mimi sipambani na aliyekuwa anauza madawa. Mimi nimetaka nibadilike mimi.
Yeah.
Siwezi nikabadilisha dunia, lakini wakubadilika ni mimi. So mimi nilijiangalia mimi kwanza. Mimi ndo nililala maboksi mjomba. Mimi ndo nilienda jela bila kupenda. Mimi ndo nilipigwa na raia huko nje. Mimi ndo niliibia watu. Mimi ndo nilitukanwa na kutemewa mate, kuonekana sifai.
Yeah.
Mimi ndo nilinyanyapaa, nilidharauliwa kwenye jamii. So mwisho wa siku hata nilivyochoka ile madawa nilitaka mimi ndo nibadilike. So mimi si deal na mtu mwingine. Na ndio maana unaona hata hii kufanya kazi na DMP nilikwambia vision yetu.
Yeah.
Ushanielewa? Si ni demand reduction. Mimi sipigani na watu, madawa mimi akiwepo poa tu. Ushanielewa? Lakini mimi nita preach kwamba yapo na sitaona aibu.
Yeah.
Wakitaka waniue basi poa baridi. Lakini mimi sitaona aibu kwa sababu yapo.
Ushanielewa? Na ameniharibia kweli kwa kupo kwao, au sio?
Yeah.
So mimi nitajaribu kuokoa watu tu wasiifuate ile dawa.
Yeah.
So wacha iwepo, lakini mimi nitaendelea kupreach na nijaribu kuwafikia kila anayeweza kumfikia bila hata malipo, I'll do it.
Sahihi.
Ushanielewa? Kwa sababu gani? Kwa sababu najua maisha ya kutumia inavyokuwa.
Yeah.
Usiyatamani, usiyatake. Najua mimi ile maumivu nilikuwa napata, najua nilivyokuwa nalalia boksi, au sio bana?
Eh.
Hapo town hapo nilivyokuwa nalala barazani, au sio bana? Utafikiri nalinda duka la mwindi, mshikaji wangu.
Noma.
Ushanielewa eh? Mimi ndo najua ule uchungu ambao nilikuwa nasubiria jua likiwaka nikae kwenye suruali nianze kuvunja wale chawa, unajua na wavunja kweli. Ushanielewa?
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa najua uchungu. Ushanielewa? So siwezi taka mtu apitie hayo maisha. So kupreach nitapreach, mshikaji wangu. Mimi sishindani na watu.
Yeah. Yeah.
So hata baadaye mimi nahisi kwa sababu nilikuwa na jina kubwa mtaani yenyewe by the way, kwa sababu nishafanya yote. Kuna time nilishauza pia, nishavuta, nishatumia na wengi, au sio bana? Nishasafirisha, au sio bana? So najua, nilikuwa najua vitu vingi yani vinavyohusiana navyo, lakini mwisho wa siku naamini hata baadaye wao walikuja wakaelewa kwamba mimi sina shida na mtu yoyote. Mimi nina shida na mimi na nina shida na jamii isiende huko.
Yeah, okay. Wewe kama wewe kabisa.
So wewe fanya kwako, fanya marketing ya kitu chako na mimi nafanya
Kivyako vyako.
ushaelewa ya kwangu.
Yeah.
That's the way naishi tu ndugu.
Mimi nakuelewa vizuri mzee wangu. Sasa segment ambayo tunamalizia bwana ni segment yetu ambayo sisi bwana tunaitaga Big Yes, Big No.
Yep.
Hii segment bwana ndo segment yetu ya mwisho, lakini pia ndo kitu ambacho tutachokifanya. Mimi nina tawa zangu mbili hapa.
True.
Na hii tawa ya kwanza ambayo jamaa kanuna huyu tunamuitaga Big No. Lakini pia huyu jamaa huyu ambaye amefly, yani anacheka huyu bwana huyu mshikaji sisi tunamuitaga Big Yes. Kwa hiyo sasa mimi nina question hapa hivi ambazo nitawauliza, kama mtu atakuwa anaungana na mimi katika hiki kitu ambacho nimeuliza, atanyosha Big Yes, lakini kama anapinga alafu atatambia kwa mtazamo wake why, kwa nini.
Yes. Yeah.
Dokta, hizi za kwako, zile pale zinaweza kumsaidia hapa kumpa brother case hapo.
Yeah.
Alafu tuendelee na questions zetu. Na Big Yes Big No ya kwanza inasema kwamba mitandao ya kijamii inachochea, umeona bwana, haya matumizi ya vijana madawa ya kulevya au kuingia katika hizi issue za madawa. Mitandao ya kijamii hizi ni big yes big no.
Please naomba urudie tena hilo swali please, sorry.
Mitandao ya kijamii ambayo tuko nayo, Instagram nini vitu kama hivyo, vijana wengi wapo huko, si ndio bwana?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa kwa mtazamo wetu inachochea, umeona bwana, vijana kutamani tena kuendelea kuingia au ikoje hii?
Ndio.
Yani kwamba iko hivyo, yes. Namsubiri brother Chris aseme kwake yeye anaionaje. Big yes big no. Big no. Sawa, tuanze na doctor hapa hivi. Mitandao ya kijamii inachochea vipi sasa vijana kuingia?
Mitandao ya kijamii inatambulisha vijana kwenye ulimwengu wa utandawazi. Na katika ulimwengu wa utandawazi ni ulimwengu wa kuwa huru.
You okay?
Ulimwengu wa kuwa huru kwa chochote ambacho kimewekwa wewe kukiona, kukisikiliza na wakati mwingine kuimitate, kukiiga hata kiwe sehemu ya maisha yako.
Yeah.
Ambapo hiyo ndo nimeona kubwa zaidi inaenda. Na tunaishi katika siku za karibuni, taarifa nyingi nzuri zinasemwa mbaya, afu na mbaya zinasemwa nzuri.
Okay.
Kwa hiyo taarifa nyingi sana mbaya zinapata ushabiki mkubwa sana kuliko zile taarifa nzuri. Kwa hiyo binafsi yangu naona utandawazi umetupa uhuru sana. Ndio maana kuna baadhi ya nchi, kuna baadhi ya mitandao hairuhusiwi kwenye nchi zao.
Okay. Yeah.
Yeah.
Brother Kesi, ilikuwa ni big no. Kwa mtazamo wako kwa nini yani kwa nini?
Yeah.
Tupe mtazamo yako.
Narudia tena, ni mtazamo wangu.
Yeah.
It's a big no kwa sababu social media it's a big thing. Unaelewa? Ni pana hii kitu. Ushafahamu eh? Na mimi nakumbuka kipindi nakuwa kwanza social media ilikuwa hata sio kiivo. Ushaelewa eh? Ni kwa analog sana, lakini social media ipo sasa hivi inatumika na inafanya hiyo freeness kama Doka anavyosema. Lakini mimi naamini big no. Kwa nini kwangu mimi nimekuwa na mtazamo huo? Kwa sababu mimi naamini social media ikitumika vizuri, mimi naamini iko sawa, inasaidia sana. Na nishaona inasaidia jamii sana. Sasa hivi dunia tumekuwa sehemu ndogo, tumekuwa sehemu ambayo Kama ikitumika vizuri social media inaleta maendeleo haraka sana, inasaidia sana, inaleta hadi employment opportunities ziko, mimi naona through social media.
Yeah.
Hadi mimi mwenyewe kuna vitu natamani kufanya. Sema tu tatizo ni kwamba naona matumizi yake ndo ilibidi at least elimu itoke, wafahamishwe hawa vijana wanaojaribu kukimbilia huko, wajue wanaingia wakiwa na lengo lipi, sio kuingia na kuposti tu mapicha sijui nini na nini, au kufuatilia watu kuwaiga kufikiri maisha yao ndio yako vile.
Yeah.
No, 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 no. Mimi naamini watu tu waelimishwe ili waweze kuwa real on social media. Ushaelewa, waitumie wao kwa positive way na wawe real wawe wao kama wao, au sio?
Yeah. Yeah.
Na waangalie wapi wanataka kuitumia kwa engo ipi. Kama ni biashara unafanya biashara, kama unataka nani, ushanielewa? Tofauti na hapo mimi naona ni unavyoitumia tu, lakini I don't think it's an influence, kwa sababu mimi nimeanza madawa wakati hamna social media hizi, na yalikuwepo mtaani tu wenyewe, hamna ngoma simu, nilikuwa naona mabraza tu wanavuta wanatinga, nilitamani.
Yeah. Yeah.
Ushanifahamu? So I don't think it's a big influence wala. Mimi naamini ni mtu mwenyewe. Thank you.
Hii big yes big no inayofuata, lakini pia ndio big yes big no yetu ya mwisho, kwa yule kijana ambaye anaamini kwamba dawa bwana zinapunguza stress. Big yes big no, tumjibu sasa hapa. Wapo vijana mtaani kwetu wanaamini kwamba dawa inapunguza stress au inaondoa kabisa stress. Kwa mtazamo wako dokta, kama ni big yes tunyoshee, lakini pia kama ni big no tunyoshee, na kwa brother Case pia iwe hivyo hivyo. Big yes big no kwa upande wako. Big no. Reason nzuri nazitaja sasa. Kwa nini wakati wao wenyewe mtaani huko wanaamini hivyo?
Stress, misongo ya maisha, social turbulences, mawimbi ya maisha ni yapo ili tuishi.
Yeah. Yapo lituishi.
Ukiishi hauhisi mawimbi ya maisha, hauishi, na sijui unafanya nini duniani.
Sahihi.
Kwa hiyo meli inaelea baharini kwa sababu inamudu mawimbi ya bahari, na meli inaishi baharini, inafika inakoenda kwa sababu inatakiwa iende inakofika.
Yeah.
Kwa leo watu hawajafundishwa kubeba mawimbi ya maisha. Hawajafundishwa kubeba mawimbi ya maisha. Nawaambiaga watu, ili uweze kubeba salama mawimbi ya maisha, kubali kuwa kijiti kinachoelea. Ukisukumwa kulia unaenda, ukisukumwa kushoto unaenda, utafika unakwenda. Unajua hata baharini ukilala chali, ameongea habari ya swimming, atakuwa ananielewa sasa.
Ndio.
Baharini hata ukilala chali unaelea. Alafu mawimbi ya baharini yalivyo very much kind, yanakusukuma unashuka pwani. Unajua mawimbi siku zote yanapiga kuleta vitu pwani. Unashuka Kigamboni, unanunua samaki, unaenda nyumbani Kipawa, una ugomvi. Sasa shida, mtu akipitia changamoto anapiga yowe.
Namna ugomvi.
Hutaki kupiga yowe, ile changamoto ni ya kwako, lazima kwanza uikubali umeipitia. Alafu ukiikubali umeipitia utapata mbinu za kutoka, kwa sababu tuko hapa kukabili changamoto, na changamoto ndo maisha yetu.
Sahihi.
Wewe unalialia nini? Napendaga msemo mmoja wanasema kwamba duniani kuna mitihani na mtihani wako sio mtihani. Wote tumesoma hapa, hata unaonitazama amesoma.
Sahihi.
Hakuna aliyesoma mtihani wake ukija anapiga yowe, mtihani mgumu. Unatulia, unaangalia makenchi, unapiga piga chini, invigilator anaomba penseli pe, hiyo muda tu uende tu, unatoka kwenye mtihani wako. Kwa hiyo pambana salama kubeba mtihani wako, misongo yako. Dawa hizi zinakandamiza hizo hisia. Dawa zina kitu zinaitwa half life. Uwezo wa kuwa na nguvu ya kukandamiza hisia utaisha. Ukiisha tunaanzia tulikoishia. Kwa hiyo sijui unafanya nini, na ndo tuko hapa kuishi kwa sababu ya mambo. Ya, hamna kingine.
Sahihi.
Ya.
Brother Case, tuambie kwa kile kitu ambacho umetuonyesha hapa hivi, vijana wanaoamini kwamba dawa kupunguza stress. Of course kwamba utatupa jibu zuri kwa sababu una experience kubwa kabisa.
Ni kweli kabisa, unajua nimecheka kwa sababu ni kweli kabisa. Watu wengi wanaamini kwamba inapunguza stress. Bana, haipunguzi stress wala nini ndugu yangu. Ni uoga tu.
Saidia tutoke hapo ni sawa.
Ni uoga tu, watu wanakimbia tu, wanakimbia uhalisia.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa uoga kukabiliana na maisha kwa nyakati zake.
Yeah, yeah.
Uoga tu.
The truth is watu wanaogopa, wana fear of facing life on life terms, unaelewa? So wanaita stress, lakini kiuhalisia haiwagi stress, ni uoga tu. Ndio maana mimi na msemo wangu ambao nasemaga tu face everything and just roll, unaelewa?
Yeah.
Ndio jinsi ya kuondoa fear. Kwa sababu gani? Hamna kitu yote Mimi naamini changamoto kwenye maisha zipo.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Na in fact mi changamoto naamini zimewekwa ili kutusaidia sisi tuweze kukua.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Na wanadamu sisi tunavyoishi maisha yetu ya kila siku, tunajivunia pindi ambapo tunakuwa. Tunakuwa watu bora kwenye
Mm. Yeah.
Growth is something
jamii, tunaonekana
Mm.
interested, yeah.
watu wazuri kwenye jamii pale tunapoonyesha ukuaji wetu, na sio ukuaji wa kiutu uzima tu, kwa mkubwa, sijui unanielewa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Ukuaji wetu, tumekuwa vipi kibusara zetu, kifikra, uongeaji wetu, ushanielewa?
Mm. Mm.
Ni vipi tunakuwa. So zile changamoto ziko pale kwa ajili ya kutu brush off sisi, kwa vile hatupaswi kuzikimbia.
Yeah. Mm.
Sasa pindi ambapo tunazikimbia ndo waga tunasema hii ni stress, tunaikimbia.
Mm.
Ushanielewa? Na bana, mimi nakwambia ndio hiyo umeniambia, utakandamiza, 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 utakandamiza.
Yeah.
Hamna chochote unachokimbia mjomba.
Of
Zaidi
Okay.
course, yeah.
unaiongeza tu.
Oh. Yeah.
Every time unawaza kuikimbia ni unaiongeza.
Mm.
Hamna chochote kinachoondoka.
Mm. Sahihi. Mm.
Zaidi ni utaongeza hiyo changamoto, si unashindwa kuikabili.
Mm.
Kesho inaongezeka, unashindwa tena kuikabili, unakandamiza, unashindwa kuikabili.
Mm.
Zaidi unaikuza tu inakuwa kubwa, lakini there's no way ambayo mimi naamini ndio maana imekuwa big no. Umeita big no, it's a big big no no.
Yeah.
It's a big no for sure.
Big no.
Big no no.
Yeah, kabisa kabisa.
Hakuna stress ambayo inaondoka kwa style hiyo ndugu yangu.
Mm.
There's no stress.
Mi nafikiri kwamba wewe ambavyo tunapoelekea kumalizia malizia, tukianza na dokta hapa hivi, hivi nini kifanyike au kama kimeshafanyika basi kiongezeke kipi ili kumnusuru Gen Z ambaye yupo sasa hivi haelewi kabisa haya mambo?
Ndio.
Yako mambo kadhaa naweza nikashauri, lakini mawili nataka nishauri.
Mm. Sahihi.
Mawili nataka nishauri.
Sawa.
Jambo la kwanza, sisemi la kwanza kwa sababu ni la kwanza, mojawapo ni hili.
Mm. Mm.
Mojawapo ni hili. Natamani maisha ya kijamii yarudi tena.
Yeah.
Natamani maisha ya kijamii yarudi tena kwa sababu siku za karibuni maisha ya kijamii yamepotea.
Mm.
Yamepotea kabisa. Maisha ya kijamii yamepotea, yamepotea. Wanajamii wengi leo hata wana magrupu ya WhatsApp ya familia, ila wachati wapo tu mle.
Mm. Kweli. Sahihi, kweli ipo hiyo.
Unaweza ukasema hello, wanaona wote mpaka mwenyekiti wa ukoo na hawajibu.
Sahihi.
Alafu kuna mtu anaweza kaandika kitu chochote tu akasalimiwa huyo mpaka watoto wake.
Mm.
Wanajamii leo ukiwachukua ukawapeleka hata kwenye hoteli yoyote nzuri, wakishamaliza kuagiza kila mtu yuko busy na simu yake.
Mm.
Mtu mmoja akaniambia ifike saa 12 jioni mitandao yote ya kijamii katike chap, alafu watu tuanze kucheza last card.
Eh, nazikumbuka hizo.
Unakumbuka last card? Tuanze kuwa live.
Eh.
Unajua kupitia kuwa live ndo tunawafundisha watoto utaratibu wa maisha. Ukizidiwa unasema kwa nani na vitu kama hivyo. Wakati mwingine watu wanapitia hisia za maumivu kwa sababu hawamuoni wa kumwambia.
Mm.
Leo hii mambo yamekuwa mengi mijini, shughuli zimekuwa nyingi sana.
Eh. Mm. Yeah.
Wamerudi nyumbani saa 2 usiku, wote wamechoka.
Mm.
Baba anaweza kaa busy na simu yake kuangalia mambo yameendaje. Mama anaweza kaa busy na simu yake kuangalia mambo.
Sahihi.
Kama ni dada wa kazi, ne mtoto ndo ametoka kwenye gari la njano naye yuko busy hapo, naye anacheza racing car.
Eh.
Chakula kinapoa na watu hawaongei, wanalala hapo hapo.
Mm.
Saa 9 wanaamshana, twende tukalale. 11 nyumba inapiga alarm, tunamwandaa tena dogo kumpeleka kwenye gari la njano.
La njano hapo.
Atarudishwa tena usiku kwa sababu alikuwa kwanza kuchukuliwa.
Mm.
Wiki itapita hakuna input yoyote anajifunza kuhusu maisha, awe mzuri kukabili mawimbi ya maisha.
Mm.
Weekend wazazi wako busy, vikoba, unajua kigango, mwenyekiti, si umesikia maharusi bwana?
Yeah. Mm.
Na harusi zile za siku hizi zinaandikwaga watoto tunawapenda hela msije.
Eh.
Sasa unajiuliza hawa watoto watajuaje maisha?
Eh. Mm. Yeah.
Mwisho anaamua yeye mwenyewe kujiiba, atengeneze aina yake ya maisha. Wengine wanaingia paka kwenye uraibu.
Mm.
Sasa tunaishia hapo. Kwa tuanze kuwa live kwenye maisha, tutoke out na familia zetu, wajifunze maisha ndo haya haya, muulize anayoyapitia.
Kabisa. Mm. Mm.
Kuna mengi ambayo anayatazama wewe huwezi kuyaelewa, muelewe hivyo hivyo.
Sahihi. Mm.
Siku za karibu ni kuna neno umeliongea, lakini kuna msemo wanapendaga kusema hapa katikati, watoto wa 2000.
Mm.
Ule msemo mimi nasemaga ni msemo wa kinyanyapaa, na lile ni bomu tunalitengeneza.
Eh.
Na wote wanaosema hivyo ni kwa kuwa watoto wamewavuruga.
Gen Z hao.
Wale watoto ni kama wanasema nyinyi wenyewe mmetuzingua na nyinyi mnasema mmetuzingua.
Mm.
Sasa lini tutanyoshana vidole?
Eh.
Hao si watoto wetu, si tuliwazaa, si tuliwakuza, tukae tukubaliane yaishe.
Mm. Ndio. Kabisa.
Unajua tuwakabidhi haya maisha kisalama, si mbio. Unajua haya maisha ni kama mbio za vijiti.
Mm.
Ni kama tuwakabidhi maisha tunawalaumu.
Yeah.
Kumbuka baada ya miaka 20 30 ndo watakuwa viongozi wa nchi, watakuwa viongozi wa kila sehemu, watatupeleka wapi?
Mm. Mm.
Namna tunawaona hawajui chochote.
Sahihi.
Hatujawasaidia wajue, tuko bize na mambo yetu, tumewapuuza wenyewe, wamebaki peke yao, wamejitengenezea aina zao za maisha. Kesho akiamua kuishi maisha nayo yataka, unaanza kumlaumu, lakini kesho kutwa anatakiwa akae kwenye hizi nyadhifa ambao tumekaa sisi.
Yeah.
Wewe huoni tutakuja kuuzwa? Tunakumbuka zamani kuna Kalpita alipiga Kiswahili, mtu mmoja akauza ardhi, sijui anaita Mangungo sijui. Wewe huoni hao watoto watakuja kutupiga bei? Wote tutaishi mijini. Hamna vijiji vyote nchi nzima ina umeme wa REA Tanzania saizi.
Kweli.
Hakuna kijiji, na watoto tunakimbilia kuishi mijini.
Yeah.
Mijini hapa tumewaachia watu, hujawaandaa. Wanatupiga, wanatuuza tu vizuri.
Kabisa kabisa.
Unabaki hapo umekaa, sasa unajua enzi zetu, enzi zenu vipi mzee? Tulia, hizi ndio enzi zetu.
Hatari.
Kwa hiyo iko haja ya maisha ya kijamii tuyarudishe. Tuwe live, ili tuanzie yako, wapate misaada, na hiyo ndio pia itasaidia hata wanaotoka kuwa recovered wapate total recover.
Yeah. Yeah.
Total recover tunaipata kama jamii iko pale na kusubiri. Yaani unakuta jamii wote wako wao wanakusubiri. Unarudi, si wale mibangi bangi. Sasa lugha gani unaongea?
Haiko sawa.
Hizo lugha gani za kuongea? Hizo sio lugha za kuzungumza. Kwa hiyo wanajamii wana haja ya kubadilika ili tuweze kwenda sawa. Hatujachelewa.
Yeah, kabisa.
Bado tuko katika sehemu sahihi ya kutambua tulikokosea. Yeah, asante.
Sahihi. Brother Case bwana, Bango Nene DMP, Dunia Moja Pamoja.
Moja pamoja.
Yeah.
Umezungumzia kwa uchache, umetugusia gusia katikati hapo. Mimi nitamani tu kwa ufupi tu tuambie kwamba hii DMP inahusika na nini, lakini pia issues kwa yani inaendeshwa vipi, yani kiufupi tu.
Okay. DMP mi ndo naifanyia kazi huku, ni non-governmental organization inaitwa Dunia Moja Pamoja. Hii DMP ilikuwa formed mwanzoni na dadangu kipenzi, ni sister yangu wa kwanza kuzaliwa kwetu, anaitwa Saida Kesi.
Yes. Yeah. Yeah. Nice.
Aliguswa kuanzisha hii NGO kwa sababu ya mapito ya mdogo wake aliyekuwa anampenda sana, na akatokea kuwa hivyo na kupitia maisha hayo ambayo ni mimi.
Yeah.
So akaguswa kuanzisha hii NGO ili aweze kusaidia watu, maanake alivyolelewa tatizo akaona kama mdogo wangu imekuwa hivi, tumejaribu kumsaidia atoke, ndo akaja akalelewa tatizo pia, akaguswa kurudi kwenye jamii na kuweza naye kusaidia wengine wasipitie hichi nilichokipitia. Lakini sasa na yeye akaamua kuifanya kwa ukubwa zaidi, ikagusia engo nyingi zaidi, umeelewa?
Yeah.
Sio tu madawa, imegusia engo nyingi zaidi.
Yeah.
Japokuwa alikuwa inspired through my addiction, lakini akaweka kiupana ili aguse sehemu nyingi, kwa sababu ilimpelekea hata yeye mwenyewe mpaka akasoma hadi masters zake nini na nini, ilikuwa ni mambo haya, sio?
Yes.
She's a qualified masters na unaelewa, na alisomea mambo ya community development kwa sababu hii, kwa sababu yangu mimi.
Yeah.
So yeye amegusia eneo pana na deal na mambo ya mental health, mambo ya unajua ya wanawake au watoto wadogo, ushanielewa eh? So ina deal na mambo mengi DMP, ushanielewa, mbali na tu drug abuse na drug addiction na mambo ya drugs, ina deal paka na mambo ya mental illness na kila kitu, na self awareness kwa watoto wa kike au wanao grow up, unajua inagusia mambo mengi, jinsi ya kuzungumzia hizi mambo za social media zinavyo affect na nini na nini.
Yeah. Yeah.
So basically ni kuongea na watu na kuitengeneza jamii ambayo ni bora zaidi na isipitie changamoto kama hizi nilizopitia na mengine pia.
Yeah. Yeah.
So DMP ni ya wajamii zaidi, ndio maana ikapewa jina ya Dunia Moja Pamoja.
Yeah. Pamoja. Nice. Hii nzuri sana hiyo.
Ushanifahamu?
Mimi natamani sasa tumalize moja kwa moja kwamba neno moja tu kwa ule kijana ambaye yupo sasa hivi hajaingia katika hiyo issue ambayo wewe ulipitia, huenda neno lako hilo likawa dawa kwake.
Ndio.
Tuseme na wanajamii, tuseme na kijana ambaye yuko mtaani sasa hivi.
Bwana, mimi neno ambalo naweza nikasema kwa kijana ambaye yuko mtaani hajapitia maisha niliyopitia, hajapitia changamoto kama hizi nilizopitia, mimi neno moja naweza nikamwambia ni kwamba ajaribu tu kuwa yeye, yani ajaribu kuwa focused na maisha yake na ndoto zake anazotaka kuzitimiza.
Yeah.
Asijaribu kuwa distracted na kitu chochote kile, aweze kufanya machaguo sahihi ya kuchagua marafiki sahihi, ya kuchagua mazingira sahihi ya yeye kuwepo muda wote, ili aweze kutimiza ndoto zake na malengo yake ambayo anapaswa kutaka kuyatimiza.
Yeah.
So unajua sasa hivi mambo mengi hayajui kuhusiana na hizi vitu, lakini asitake kufika huko, asitake kujaribu kwa sababu ni ngumu.
Kutoka huko, so hastahili kuyajua sana. Sema anachopaswa kukijua tu ni kwamba upande huo haufai, na ili maisha yake yawe mazuri, awe na maisha bora, afanye machaguo sahihi tu kwenye maisha, aweze kujua hichi kizuri, hichi kibaya. Basi, thank you.
Sawa sawa. Inatosha hiyo, si ndio bwana?
Yep.
Bwana mshikaji wangu wa Link With bwana, wenzako sisi kama ni mastori bwana, basi tumepiga kiroho safi. Hopeful kwamba mwanetu ambaye unatutazama, yani kwamba tulikuwa wote mwamwi bwana, umeenjoy powerful story ndani ya Link With na mshikaji wako bwana Mshua Aliz na Ali. Tunasema kwamba iaamediatz ndo mchongo. Tukutane kwenye next episode.